Pote mlipo kwa ibada hii, Mungu awabariki sana. Na wasalimu pia watakaosikiza kwa njia ya YouTube, wale ambao wana mapenzi mema na sisi, wale ambao hawasikizi kwa kuchallenge, bali wanasikiza kwa kupata kitu fulani cha kuwasaidia, kwa sababu tunawaelekeza ujumbe wa Nabii Branham. Mungu awabariki popote watakaposikia na wabarikiwe. Mungu awabariki sana. Chukueni Biblia zenu pamoja nami, tutafungua sehemu kama tatu nne za maandiko. Naamini mnajisikia vizuri na mmekaa mkao wa kusikia neno la Mungu. Naomba pia muwe mnaniombea kimoyomoyo kwamba Mungu anifanikishe ili goli likifungwa wote tumefunga goli. Tunafunga goli kwa shetani. Hatuelekezi ujumbe kwa mtu binafsi wala kwa kundi fulani la dini au kwa mtu yeyote. Tunaelekeza kabisa, na maanisha bunduki zetu kwa Ibilisi. Ibilisi tu ndio adui yetu. Wengine wote ni ndugu zetu na dada zetu. Hajalishi wako imani gani, wako dhehebu gani, hao ni ndugu zetu, kwa maana hao ndio tunaowahubiri. Bila hao hatuwezi kuhubiri. Kwa hiyo huwezi kuhubiri hewani, ilibidi kuweko na watu duniani wa kuwahubiri. Amen. Na Mungu awabariki sana. Inamisheni vichwa vyenu na mioyo yenu tupate kuomba kibali kwa Mungu. Baba yetu, Mungu wetu mwema, mfalme, Mungu wa Nabii Branham, Mungu wa kizazi hiki, Mungu wa Biblia hii, Mungu wa mitume na manabii, tuko mbele zako kama wana na binti za Mungu. Tumejinamisha vichwa vyetu na mioyo yetu kuonyesha hatustahili. Ni damu ya Kristo tu pekee tunayoitegemea itufunike, na kupitia damu ya Kristo tustahili mbele zako, kwa kuwa alijitoa akawa fidia kwa ajili yetu, akafidia makosa yetu, akafidia dhambi zetu, na tungeweza kuhukumiwa, na tulikuwa tumeshahukumiwa kwa kuwa tulidhariwa dhambini na tukaja duniani tukinena uongo. Kwa kuanzia tu tulikuwa tunaelekea kuzimu, lakini akaja akadiverge ile njia kwamba sisi tusiende kuzimu. Badala yake alipokufa yeye ndiye alienda kuzimu, akalipa hiyo fidia ili sisi tuende mbinguni. Tunakushukuru kwa neema hii ya ajabu, kwa kuwaokoa watu wabaya kama mimi. Hukuokoa watu wazuri, uliokoa watu wabaya, waongo, walevi, wawezi, wazinzi, wa hali zote mbaya. Na ukasema daktari haendi kwa mwenye afya, bali kwa walio hawawezi. Na sisi ndio wale watu hawawezi. Baba, tunajitambua kwamba sisi si watu wazuri, ila neema ya Mungu yaweza kutufanya tuwe wazuri. Chukua ubaya wetu kama ulivyokwisha fanya, uondoe na uupeleke kuzimu, na uzuri wako utupatie sisi, na tuuchukue uzuri wako na kwenda mbele za Baba tukiwa wazuri kama wewe. Utatusaidia hivyo Yesu Kristo. Wewe ni ndugu yetu, ndivyo maandiko yamesema. Ulifanyika ndugu ili waokoe ndugu zako, nasi ni ndugu zako. Uliona ndugu zako wamefarakana na Baba, haikuwa rahisi kuvumilia wewe, ukaamua kujitoa. Hata Mungu alipokuuliza uko tayari, mazungumzo ule mkutano pale Getsemani ilikuwa ni maamuzi ya ajabu, yalikufanya utoe jasho la matone ya damu, kufanya maamuzi kuwafia watu ambao hata sio wazuri, waliokutemea mate, waliokudharau, ambao wangeweza kufanya chochote. Hata hivyo uliwapenda upeo, ulitupenda upeo, ukajitoa kwa ajili ya sisi tuliokuwa hatupendeki, tuliokuwa wabaya, tuliokuwa si wa kupendeka, lakini ukatupenda bure. Tunakushukuru kwa yote umetutendea asubuhi hii, kwa neema hiyo uliyotupea na kwa heshima hiyo uliyotupea, tuitwe wana wa Mungu kwa kufa kwako, kwa gharama ya kifo chako. Tunasimama hapa si kwa wema wetu, si kwa uzuri wetu, si kwa imani yetu. Imani yetu haingetosha kufanya hivyo, bali kwa nguvu na neema yako wewe umetusaidia, na kwa imani yako mwenyewe tunasimama leo hapa. Baba, tusaidie. Utasamehe dhambi zetu zote, utasamehe na kuondolea mbali udhaifu wetu wote, na utaondolea mbali magonjwa yetu yote, na utatufanya kuwa vyombo vikamilifu mbele za Mungu na vilivyopendwa na Mungu.
Utatusaidia hivyo Baba, tunapoenda kuyafungua maandiko. Tuna uwezo tu wa kugeuza hizi karatasi na kusoma hizo herufi, alafu kulielezea neno inahitaji wewe ulifanye neno liwe hai. Tunaomba umpake mafuta mtumishi wako mdogo, nipake mafuta Bwana Yesu, ya kwamba kupitia hayo mafuta utanifanya ninene neno kwa ujasiri, na kwamba nivuviwe kabisa, nipate kujua kabisa ile nia ya Roho wakati ananena kwa nabii, wakati ananena kwa Biblia, alikuwa anamaanisha nini. Tupe ile tu ile maana iliyokusudiwa ya maandiko haya. Tutakushukuru mwishoni mwa ibada kwa baada ya mkono wako kutembea katikati yetu, ukibariki watoto wako, ukiokoa wenye dhambi na kuwaponya wagonjwa na kuwainua walio chini na kujibu maswali ya mioyoni mwao. Baba, tunakualika rasmi katika jina la Yesu Kristo, tubariki. Amina na amina. Tutasoma Biblia sehemu kadhaa, Zaburi ya 5 na Zaburi ya 126. Zaburi ya 5 mstari wa 11 mmoja tu. Zaburi ya 126 mstari wa 5 na Isaya 9:3. Alafu tutamalizia na Marko 4:26 hadi 20 na sorry. Taona tutafika ngapi? Kitu kama hadi 33, 34. Marko 4:26 hadi 33. Tuanzie Zaburi 5:11. Kama una Biblia waweza kuweka maandiko tayari, kama huna unaweza kaandika mara moja, utaisoma wakati umetulia. Zaburi ya 5, Zaburi ya 5 mstari wa 11. Bwana Yesu na wabariki kwa wingi. Amen. Maandiko yetu yanasomeka hivi katika jina la Bwana Yesu Kristo. Na wote wanaokukimbilia watafurahi, watapiga daima kelele za furaha, kwa kuwa wewe umewahifadhi walipendao jina lako watakufurahia. Twende Zaburi 126 ule mstari wa 5. Wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha. Amen. Isaya 9, Isaya 9 na ule mstari wa 3. Isaya 9:3. Umeliongeza taifa, umezidisha furaha yao. Narudia. Umeliongeza taifa, umezidisha furaha yao. Wanafurahi mbele zako kama furaha ya wakati wa mavuno, kama watu wafurahivyo wagawanyapo nyara. Tumalizie Marko 4, takuwa tayari tumepata msingi pa kuanzia. Marko 4:26. Marko 4:26. Akasema, ufalme wa Mungu mfano wake ni kama mtu aliyemwaga mbegu juu ya nchi, akawa akilala na kuondoka usiku na mchana, nayo mbegu ikamea na kukua asivyojua yeye. Maana nchi huzaa yenyewe, mbegu ikamea na kukua. 28. Maana nchi huzaa yenyewe, kwanza jani, tena suke, kisha ngano pevu katika suke. Yani ngano kamili katika suke. Hata matunda yakiiva, mara aupeleka mundu, Kwa kuwa mavuno yamefika. Akasema, tulinganishe na nini ufalme wa Mungu? Au tuutie katika mfano gani? Ni kama punje ya haradali ambayo ipandwapo katika nchi, ingawa ni ndogo kuliko mbegu zote zilizo katika nchi, lakini ikiisha kupandwa hukua, ikawa kubwa kuliko miti yote ya mboga, ikafanya matawi makubwa, hata ndege wa angani waweza kukaa chini ya uvuli wake. Kwa mifano mingi ya namna hii alikuwa akisema nao neno lake kwa kadri walivyoweza kulisikia, wala pasipo mfano hakusema nao. Lakini akawaeleza wanafunzi wake mwenyewe mambo yote kwa faragha. Mifano aliitoa hadharani, lakini alikuwa anafika muda anawachukua wanafunzi peke yao, ndipo anawafafanulia hii mifano. Tuombe tena. Mwenyezi Mungu mpenzi, neema ya ajabu iliyokuwa juu ya mitume na iwe juu yetu asubuhi ya leo, kwamba utatuchukua kando peke yetu faragani na utuambie mambo haya. Tumesikia katika kizazi hiki kwamba kuna vikundi vya faragha, lakini wewe ndio wao unaweka faragha na wewe ndio ulianzisha faragha. Acha hiki kiwe ni kikundi cha faragha ambacho wewe umekita kusema nao. Mifano ya kwa Biblia, vivuri na mifano na mafumbo, vyote tunaomba utufunulie vile umekusudia katika ibada hii tuvipate. Tunaomba utusaidie tunapoachilia maisha yetu yote kwako na kujikabidhi mioyo yetu yote kwako kwa ibada hii, kwa utukufu wa Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba, amen. Mwaweza kuketi wapenzi, na Bwana awabariki. Nilikuwa na somo la ujumbe wa mtu mmoja kama ibada tatu hivi kama sijakosea. Leo ninapata wazo lingine, lakini ujumbe huo huo wa mtu mmoja lakini kichwa chetu leo asubuhi kitakuwa wakati mkuu wa mavuno ya mbegu zilizokomaa. Wakati mkuu wa mavuno ya mbegu zilizokomaa. Mungu nawabariki sana. Huu tunaambiwa ni wakati mkuu. Amen. Wote tunafahamu wakati mkuu kwa mkulima ni wakati gani. Wote tunafahamu wakati wa furaha ambao mkulima huwa anajisikia vizuri. Nakuta amenunua na maredio makubwa makubwa. Wewe shuka huko Rukwa bondeni ukute Wasukuma wameshavuna mipunga yao, gunia 2000, gunia ngapi. Nenda huku Mwanza na kote kote huku Sumbawanga wamepiga mahindi ya kutosha, uone furaha walionayo. Amen. Ni wakati mkuu kwa mkulima, ni ule ambao ni wa mavuno, ambapo amevuna ameweka ghalani na anajisikia vizuri. Lakini wakati huo wa nyuma mkulima huo amepata shida nyingi sana. Hii kwa kupanda, kunyeshewa na mvua, kupata adha nyingi, kupalilia na kadhalika, na shida nyingi sana, kama tulivyosoma maandiko kwamba mtu hupanda kwa machozi, lakini huwa anafurahi wakati anapovuna hiyo miganda. Anafurahi wakati wa mavuno, lakini wakati anapanda ni kama kilio. Huwa ni ngumu sana kupanda, wakati wa kupanda na kulima. Unaona mtu anataabika kabisa kusafisha hilo shamba mpaka aweke mbegu zake, amesota vya kutosha kabisa. Lakini ikifikia mavuno anaona shamba ni dogo, lingeongezeka zaidi, kwa sababu mavuno ni matamu sana. Unapovuna unajisikia vizuri sana. Wakati wa kulima ni tabu tabu, unaweza kukata tamaa, lakini mkulima huwa anavumilia. Sasa hii ni mifano ambayo Yesu mwenyewe alisema. Mungu atubariki sana. Sasa kwetu sisi Yesu mara nyingi alikuwa anatumia mfano wa ngano na kadhalika, kwa sababu aliishi nchi ya ngano inayolima ngano, na maanisha sisi kwetu huku ngano tunalima kiasi, lakini sana tunalima mahindi, hasa Sumbawanga. Kwa hiyo nikiweka mfano wa mahindi naona mtaelewa vizuri zaidi kwa mazingira yetu, pengine kuliko ningetumia mfano wa ngano, kwa sababu wengine ngano walio wengi hamjawahi kulima hiyo ngano, lakini mahindi hata kama hulimi Uko kwa wakulima wengi wa mahindi, kwa hiyo unaweza kaelewa vizuri. Bwana Yesu nawabariki sana. Ukipanda mbegu ya mahindi ardhini, ukipanda ikiota, hujapata mahindi kamili bado, uko tu na majani. Sawa? Kwa hupandi tu na kupata siku hiyo hiyo, hupandi na kupata tu wiki zinazofuata, lakini ukipanda unapata kitu fulani ambacho ni tofauti na kile umepanda. Umepanda mbegu nyeupe kabisa au mbegu ya rangi yoyote ile ukapanda ardhini, lakini yanakuja majani ya kijani, lakini yanaweza yakaota vizuri sana na yakastawi vizuri sana mpaka unajisikia furaha, mpaka unaweza kumwambia marafiki zako nina mahindi mwaka huu, na wakasema unasema nina mahindi, twendeni muone. Afu nawapeleka polini, wanakuta ni kijani tu. Wanasema mahindi yangu ni hayo. Watakwambia mbona ni majani, mbona sio mahindi? Utasema mahindi yangu yalishageuka yakawa hivi, kwa haya ndio sasa hivi ni mahindi, na nabidi niasubirie nipate mahindi yenyewe. Oh, jina la Bwana barikiwe sana. Kwa hupandi na kupata mahindi wakati huo, lakini unapopata majani au mabua, kwa uwezekano una mahindi, japo bado kuna hatua za kupitia ili uje upate punje zako ulizozipanda. Maana mahindi unayotarajia kuvuna ni mfano wa zile punje ulizoingiza ardhini. Hapo ndipo utakuwa umepata kitu kamili. Huwezi kuvuna majani ukasema ni mahindi. Huwezi kuvuna mbelewele ukasema ni mahindi. Ukavuna maganda ya mwindi au gunzi ukasema ni mahindi. Unahitaji upate kitu kile kile kinafanana na kile ulipanda ardhini. Unapopata zile mbegu, haiwi moja tena, inakuwa imezaa. Na Yesu akasema mbegu ikikaa yenyewe hivyo hivyo inabaki hivyo hivyo, yabidi ianguke chini uipande iweze kuota. Haleluya! Ife kabisa, ioze kabisa na iote upya. Alafu mwishoni uje upate mbegu za aina hii zikiwa kamili, zikiwa nyingi. Amina na amina. Nampenda Bwana Yesu Kristo. Kwa hiyo ni mifano iliyo dhahiri kabisa ambayo mtu yeyote mkulima ataelewa. Na mimi ni mmoja wa wakulima, napenda kulima na nimejaribu hata kuondokea hiyo roho ya kulima, bado imening'ang'ania. Hata nilivyohama kutoka kijijini kuja hapa, nilikuwa narudi kijijini naenda kulima. Na jaribu nifanye tu biashara au shughuli fulani hapa mjini, naona tu mvua ikinyesha, biara ni shahidi. Mvua ikinyesha kuna kitu ndani yangu hakitulii. Huo mwezi wa 11 ikishanyesha naanza kuzukazuka sebleni, nasema sisi tupande wapi? Sasa nini? Kwani waendelee kuji? Nasema natamani ningepanda. Inaonyesha mimi binafsi nishajijua kuna kitu fulani kinahusiana na kulima. Hata nimejaribu kujizuia, wala ungewazia vile nabii alipenda kuwinda, pamoja na huduma kuu Mungu amempea kuwa nabii wa kizazi hiki na jukumu hilo zito, baada alipata muda nafasi ya kwenda kuwinda, na anawinda, anafukuzana na sungura, anafukuzana na nguruwe mwitu. Alafu nabii wa kizazi mpaka wahubiri wengine walikuwa wanamshangaa, wanasema kwa huduma kama hiyo ambao watu wanasema huyu ni nabii, maana wao walikuwa hawaamini nabii. Ungewezaje kwenda kuwinda waache watu wanakufa? Naye akasema mimi siendi tu kuwinda, bali huenda nikutane na Bwana. Kwa wakati mwingine Mungu anatufanya tuwe na vitu fulani vya asili kwa ajili ya huduma. Nabii alikuwa anaweza kalenga kabisa mnyama bila kukosea, na alikuwa yabidi awe na bunduki na kuwe mnyama wa kulenga, na akawa na shabaha mpaka alikuwa anashinda kuwa shujaa wa kulenga, akilenga hakosei. Lakini ndio hiyo kipawa ambacho Mungu anakichukua kwamba bunduki, haleluya, ni huduma na risasi ni neno la Mungu, na akinyosha kwa mteule hakosei, inaenda barabara kumpata mkusudiwa. Jina la Bwana ibarikiwe sana. Naye Elisha alikuwa mkulima, na roho ya ukulima isingemwacha, ilimshikilia sana mpaka alikuwa na jozi 12 za ng'ombe zikikokota plau hii moja, na zote 12 alikuwa akiziamrisha zinanyosha mstari toka shamba, mwanzo wa shamba mpaka mwisho. Ukifanya hivi ni kama amepiga na rula. Akawa fundi bora wa kulima. Kumbe ni shule, kumbe ni shule ya Biblia. Ni Mungu anampeleka shuleni Kwamba jozi 12 sawa na kabila 12 za wana wa Israeli, nazo ataziongoza kabila 12 kwenye mstari wa neno, zitakaa sawa sawa. Lakini hiyo kitu anaifanya kwa hali ya kawaida kama kilimo. Oh, jina la Bwana barikiwe sana. Nampenda Bwana Yesu Kristo. Sisemi hivyo kujilinganisha, bali tu mimi nashangaa na hali ya kulima. Hata mkanga sasa, kwa nini usitulie? Na mashemasi akaniambia, pastor, ungetulia ufanye hivi. Na nasema sasa nikikaa hivi hivi nagoma. Kweli naweza kutulia, nisome neno, niombe, nifanye nini? Sawa, natakiwa nihifadhi muda huo. Lakini hata hivyo muda wote sitasoma, muda wote tu sitaomba. Na kuna muda nitaburudika, huo muda wa kuburudika najisikia nilime. Na kitu hicho kiko ndani yangu, nikisema nijizuie nashindwa. Amen. Nakumbuka ndoto moja, ndugu yangu Elias yuko hapa, aliweza kuoteshwa ndoto na Bwana. Na kuoteshwa ndoto ya kwamba kuna shamba moja zuri sana, tena inaonekana la mahameni, lina rutuba ya kutosha, lakini limeota yale manyasi yanayowekaga kamba kamba chini, yale makwekwe yale. Nami nimeshika jembe dogo, niko na biara, tunazitoa zile kwekwe. Imeshalimwa tayari, lakini sasa sisi tunatoa maudongo makubwa tunayalainisha, afu tunatoa yale makamba ya ardhini, tunarundika. Tunafanya kazi asubuhi mpaka jioni. Huyu aliona wakati alikuwa shemasi, na akaona yeye anatusimamia tukiwa shambani, na Bwana akamwambia hawa wana njaa. Amen. Na hiyo imepita mpaka Mungu akafanya vile alivyokuwa amemuonyesha na kadhalika. Lakini mbeleni huyu ndugu baada ya miaka kupita akasema, Mungu naomba unioteshe ndoto tena, ile shamba iliyoimwaga naona elatana kunguta kwekwe limefikia wapi? Alivolala akaota shamba la mahindi limesheheni mahindi, limeweka watoto wa kutosha. Huyu hapa, sio kwamba anasema pembeni, huyu hapa, sema tu hatuna muda wa mwingi siku ya kuweka watu wawe wanatoa ushuhuda, lakini yako mambo mengi Mungu anayoonyesha hapa yanaunga mkono ujumbe wa saa huu tulionao. Kwa akaona ni shamba la mahindi limesheheni mzigo wa kutosha, akasema kumbe shamba limefikia hapo. Mungu atujalie sana. Mwampenda Bwana Yesu Kristo. Amen. Kwa hiyo natoa mfano wa mahindi ambao sote tutaelewa. Oh, jina la Bwana ibarikiwe sana. Oh, Mungu nawabariki sana. Kwa hiyo ukipanda hiyo punje italeta majani. Haileti mbegu kamili muda huo, inaleta majani. Ni uhai uliokuwa ndani ya mbegu, umeshajiumba ukatengeneza majani. Kwa uhai wakati huo uko kwa jinsi ya majani, lakini hautulii hapo, utaenda hatua kadhaa. Yesu hapa alizungumza hatua kama chache, akasema kwanza ukishapanda mbegu, akasema kwanza ni jani, ambao nabii akasema ubua, pamoja na majani yote haya yote inaitwa ubua. Alafu Yesu akasema tena suke, yani alienda moja kwa moja kwenye ganda. Alafu akasema ndipo ngano kamili. Na sasa Yesu yule yule Roho Mtakatifu alinena kwa Yesu, kwa sababu Yesu alikuwa anatamka kwa mtasari, yani anatamka kitu kwa ufupi, afu akijua huduma nyuma yake zitakuja zifafanue. Hata kunena kwa lugha alinena tu kwa ufupi, mtanena kwa lugha, mtatoa nyoka, mtatoa pepo, mtakanyaga nyoka na nge na kadhalika. Paulo anakuja anasema kuna unabii, watoe unabii kwa utaratibu, na kuna kunena kwa lugha, wanene wawili au watatu, tena zamu kwa zamu, na kuwe na tafsiri. Paulo anaiweka sawa, japo leo makanisa ya kilokole yamevuruga huo unabii, wanatimka kanisa lote wananena. Sasa ukinena tunajua ni nini. Neno nikasema akiingia hapo mtu asiyeamini, sasa ninyi ni wenda wazimu. Sasa mnazungumza kitu haijulikani mnazungumza nini. Roho wa Bwana anaponena kitu ni onyo, kuna kitu anawaambia. Mungu haletagi vipawa kama show, analeta vipawa kusaidia na vina kusudi fulani. Kwa hiyo kama una karama ya kunena kwa lugha, iachilie inene, nasi tutakuwa tumetulia, afu tusubiri tafsiri. Kama tafsiri hamna, tutamwambia Mungu, kama hii ni kipawa chako, leta tafsiri. La sivyo, kama hakuna tafsiri, anyamaze kimya. Jina la Bwana barikiwe sana.
Mungu anapata kipawa kanisani ni kusaidia kanisa. Kama atanipa huduma yoyote ni kusaidia kanisa. Kipawa chochote kile ni kwa ajili ya kujenga, kwa ajili ya kusaidia. Hivyo ndivyo Mungu ametuweka. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe sana. Kanisa la ujumbe la Mungu aliye hai linapaswa irudi kama kanisa la kwanza. Tuwe na karama zote, tuwe na vipawa vyote. Haleluya. Tuwe na huduma kama ilivyokuwepo, tuwe na kila kitu sawasawa na kanisa la kwanza. La sivyo tutakuwa tumeamini vibaya. Tunapaswa tudai hizo. Hizo ni haki zetu za kanisa. Alipaa juu akateka mateka, akawapa wanadamu vipawa. Yabidi tuwe na vipawa kanisani, tuwe na karama kanisani, vyote karama 9 na huduma 5 lazima ziwepo kwa bibi harusi. Karama 9 ni za kanisa moja, ziwepo zienee, na huduma 5 ni za dunia nzima. Tuweza kupata hapa 2 au 3, zingine zitatembea zitatujia. Haleluya! Ndivyo nabii amesema hivyo. Amen na amen. Kwa hiyo tunapaswa tung'ang'anie na tudai hizi, kwa sababu ni haki zetu kupewa. Bwana tujalie sana. Mwampenda Bwana Yesu Kristo. Ndipo Yesu alitamka tu kwanza jani nchi wa, anasema maana nchi huzaa yenyewe. Kwanza jani, mbegu ikishapandwa. Nchi Mungu alishaiamrisha, kitanga alivyoamrishaga pale, nchi na itoe. Kwa nchi wa inazaa yenyewe. Mungu alishaiamrisha izae. Mpaka leo inazaa. Hahitaji tena anene, alishanena. Bado inatenda kazi lile lile neno. Na kanisa Mungu alivyoagiza kule, ishara zitafuatana nanyi, leo hawezi kunena tena, alishanena. Unapaswa uingie kazini. Haleluya! Ishara na maajabu zikufuate, kwa kuwa alishanena tayari. Inabidi iendelee kujizaa lenyewe. Mungu natujalie sana. Amina. Basi akasema nchi uzaa yenyewe, kwanza jani, tena suke, kisha ngano pevu katika suke. Ndipo anakuja kipindi cha nabii, anatufafanulia, kwa sababu nabii ni mfasiri wa kiungu wa neno la Mungu. Haleluya. Yeye anakuja anakulifafanua na analiweka katika hatua kuu tatu. Hatua kuu tatu. Amina. Nitazisoma hapa utaona. Na baba ameweka mbegu ili ikomae, inapitia hatua tatu. Baada ya hatua tatu inakamilika kwa hatua ya 4. Oh, jina la Bwana barikiwe sana. Mnampenda Bwana Yesu Kristo. Amen. Hatua kuu tatu mbalimbali ambazo mbegu iliyopandwa huwa inapitia kabla haijafikia kuwa mbegu kamili. Kwenye ujumbe wa kile kipeo, nabii aya 138, nabii anasema mnaona zile hatua tatu: ubua ambao ni jani, kishada ambao ni mbelewele. Amen. Kishada ama mbelewele, kisha ganda ambao kwa Yesu ndio suke. Haleluya. Halafu kutoka katika ganda inakuja ile mbegu kamili. Kutoka kwenye suke kunakuja mbegu kamili, mbegu pevu. Haleluya. Inakuja mbegu ya asili. Si mbegu, ilikuwa ni uhai. Sio kwamba mbegu ndio ilikuwa inasafiri, bali ilikuwa ni uhai uliokuwa ndani ya mbegu, ulitoka kwenye mbegu. Mbegu ile ilioza kabisa. Haleluya. Ikatikita kabisa, ikaoza. Uhai ukachomoka ndani ya mbegu, ukatengeneza jani. Ukaenda ukatengeneza majani mengine mawili, matatu, manne, matano, baadaye unatengeneza bua. Kisha bua inaenda kutoa majani hatua kwa hatua. Yote hiyo ni hatua ya majani. Bua hilo ni hatua ya majani. Kisha inatoa nini? Chamvua au mbelewele au kishada. Yote ni jina hili moja. Inachanua. Ikishachanua ndio uhai umefikia. Huwezi kwenda kuvuna chamvua. Hutavuna unga unga ule, huna mahindi bado. Yabidi usubiri. Afu inapotengeneza chamvua hizo, huku chini inatengeneza mtoto wa muhindi, lakini ukikwanyua ndani hamna mahindi bado. Bado ni gunzi na maganda yaliyofumbata hiyo gunzi. Na hapa juu kuna ndevu ndevu. Ndipo yabidi hizi unga unga hizi za kwenye chamvua ziangukie hapa, ziweze kuchanganyisha mbegu ya kike na ya kiume ili ziweze kuzaa mbegu. Ndipo hatua hiyo ya tatu tunaona. Amina. Hatua ya pili, sorry, ni hizo chamvua au hizo mbelewele.
Hatua hiyo ya pili. Hatua ya tatu tunapata ganda au nini, suke limeshafumbata nini gunzi mle ndani, lakini bado mbegu hazijaanza bado. Amina, tuko pamoja. Ndipo baadaye mbegu inaanza kutengenezwa mle ndani, zikipangwa kwenye gunzi pole pole, zinaanza kama changa, zinaendelea kujiweka mle. Baadaye mbegu zinafikia kuwa mbegu kamili, zinaanza kunyonya uhai wote kwenye mizizi, uhai wote kwenye majani, uhai wote kwenye bua, uhai wote kwenye mbelewele, uhai kwenye maganda na kwenye magunzi, yote inanyonywa, inajijaza kwenye mbegu. Mbegu inafikia kukomaa. Inapokomaa majani yanakauka, mabua yanakauka, mbelewele zinakauka, mizizi inakauka, na mbegu inakuwa, haleluya. Na mbegu inaanza kufurahia sana jua kuliko mvua. Maana muda wa mvua ilikuwa ni muda wa makuzi, lakini wakati wa kukomaa inahitaji jua, na jua la haki ni ujumbe wa saa. Amen. Ujumbe uliohubiriwa na Branham, ujumbe wa Malaki 4, jua lenye haki, haleluya, litakuangazia. Jua lenye haki ni ujumbe wa siku za mwisho, unakomaza mbegu za Malaki 4. Umekuja ujumbe huu kwa ajili ya kukomaza mbegu. Mbegu zilizotokea Pentekoste, zilizotokea kanisa la ufufuo la Pentekoste ambalo ndio lilikuwa changa, lakini ile ni ganda, lakini mbegu ni ujumbe wa saa. Lile neno lonenwa ndio mbegu ya asili. Neno limenenwa tena kwa nabii kurejesha neno tena. Haleluya. Na mbegu zinatakiwa zikomae, na sasa zinakomaa na jua linaachilia, na ndipo maganda yanaanza kuchukia jua. Kwa sababu jua likiwaka sana na mvua ikaacha kunyesha, maganda uhai unaotoka. Na kumbe uhai ule unatakiwa kwa mbegu. Mbegu inataka uhai. Yenyewe inakomaa wakati mvua inaacha kunyesha, inakomaa wakati jua linaangaza. Yenyewe mbegu inafurahia jua, inasema hiyo ndio nataka nipate kukomaa. Message hii, walio mbegu za Mungu wanaipenda message hii. Haleluya. Kama wale walio kwenye majani, ujumbe huu wakiusikia inawaumiza. Sasa ujumbe huu unahukumu madhehebu, ujumbe huu unakataa madhehebu. Madhehebu ni maganda, ni mbelewele, ni majani na kila kitu, lakini message, haleluya, ni bibi harusi anakomazwa kwa neno hili, na ndio maana anafurahia sana. Huu ndio wakati mkuu na wakati wa maana. Huu ni wakati mkuu, si tu kwako, bali hata kwa ulimwengu mzima. Kwa historia ya kanisa ni wakati mkuu. Kwa Mungu ni wakati mkuu. Kwa muhusika mteule ni wakati mkuu. Maana ndipo wewe unafanyika mbegu neno, unafanyika Yesu Kristo. Yesu akasema mbegu ikikaa yenyewe peke yake, ambapo ni yeye, itakaa peke yake. Inabidi ife izae mbegu nyingi, izae masihi wengi. Tunahitaji kupata kanisa lililo mfano wa Kristo, lina maisha kama Yesu. Nataka tupate waamini wa ndugu na wadada walio mfano wa Yesu, ni watakatifu kama Yesu, wanaenenda kama Yesu, wananena kama Yesu, wanatenda kama Yesu. Na akasema kazi nizifanyazo nanyi mtazifanya. Haleluya. Na hivyo ndivyo Mungu, ndio kusudi la Mungu kuja kufanyika mwanadamu Yesu, ilikuwa ili atukamilishe tuwe Yesu.
Asante Bwana.
Yesu ni mganda wa kwanza uliokomaa. Kwamba kuna aina za Yesu ziko hivi duniani, zina tabia kama Yesu. Haleluya. Yesu ni Mungu aliyefanyika mwanadamu ili mwanadamu aliyekusudiwa afanyike Yesu. Kwa alikuja kucheza nafasi ile mimi na wewe tunapaswa tuwe. Ile nafasi tulipoteza Edeni, ile nafasi tulipaswa tuwe. Ndio maana yeye aling'ang'ania kujiita mwana wa Mungu, kwa sababu anayetengenezwa ni mwana wa Mungu. Na mwana wa Mungu ni wewe na mimi. Ilibidi anyenyekee kwa Mungu huku akiwa Mungu ili atuonyeshe kielelezo.
Aliomba na kujishusha na kwamba mwana hafanyi lolote isipokuwa Baba amefanya. Ameona Baba akifanya. Hakuwa na majivuno ya kwamba mnaona mimi nilivyomponya mgonjwa. Kama leo tunavyoona majivuno kwa baadhi ya wahudumu. Baadhi ya wahubiri wana majivuno, na hayo sio majivuno ya Roho Mtakatifu. Hayo sio Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu hajivunagi. Roho Mtakatifu akiingia ndani yako atajishusha. Atajishusha ndani yako na kunyenyekea mbele za Mungu. Na kumpata mtumishi wa kweli utaona tu unyenyekevu alionao. Ni kama wa Yesu vile vile, hana makuu yoyote. Roho wa Bwana akikuingia unajiona ni mdogo. Hakutakuwa na makelele kwamba unaona mimi ni mlokole, unaona mimi nimeokoka, nyinyi ni wenye dhambi. Ukiona hivi jua hilo ni debe tupu, halijasheheni mzigo. Likisheheni mzigo, makelele kimya. Pata lori la kale linaenda mashambani kwenye barabara ya vumbi iliyojaa mashimo yaliyotokana na kupuruza kwa mvua ya masika. Hiyo gari tutasikia ngara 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 ngara, inaenda kubeba mzigo kijijini. Ngara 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 ngara. Ngoja lisheheni mzigo mpaka kwenye bomba, afu lirudie ile ile barabara. Kama utasikia ngara ngara, utasikia ngwi. Imesheheni mzigo. Tunahitaji watu waliosheheni mzigo, mzigo wa neno la Mungu, wamejazwa na Roho wa Mungu, hawana makuu, ni wanyenyekevu, ni wapole, ni mwanana, wana huruma, wana upendo wa kiungu. Jina la Bwana barikiwe sana. Hiyo ndio tunayohitaji kizazi hiki, ni kuona watu walio na tabia za Yesu vile vile. Hii ndio njaa ya dunia wakati huu, ndio njaa ya dini siku hizi. Dini leo zimechosha watu na watu wamezikinai kwa sababu zinahubiri siasa badala ya kuhubiri neno la Mungu. Zinahubiri propaganda badala ya kuhubiri neno la kweli lisogoshiwa. Haleluya! Linahubiri kwa elimu na hotuba za kujitungia badala ya kujazwa lete neno chini ya upako. Ndipo mioyo ya watu inazimia kwa kukosa kusikia neno la kweli la uzima. Watu wanakimbia hapa na pale kutafuta mkate wa uzima, maana mkate haupo duniani. Hawajui wale wapi. Wakisikia huko uponyaji unaona hii, wanaona tu ni miujiza ya kujitengenezea na ya kujigamba, lakini mioyoni wana njaa, wana magonjwa hata hayatoki, wanahitaji wapi wapone. Wakisikia hata ni mganga wa kienyeji unasikia hii, wameenda kwa sababu wanahitaji kitu fulani kiwasaidie. Yaonekana kuna kitu fulani kiko mahali fulani, lakini bado kuna njia kama vile bado haijafunguka. Lakini hata hivyo kilindi kinaita kilindi, inaonyesha kuna mahali fulani Mungu amefungulia chemichemi. Kuna mahali fulani, na hapo mahali fulani mimi nitakwambia asubuhi ya leo, nami ni mtumishi wa hapo mahali. Chemichemi iliyofunguliwa ni ujumbe wa Malaki 4 wa William Marrion Branham. Hapo ndipo chemichemi inafoka, inafoka uzima wa milele. Njoo, kila asikiaye na aseme njoo, kila aliye na kiu na aje atwae maji ya uzima bure. Jina la Bwana barikiwe sana. Amen. Nampenda Bwana Yesu Kristo. Maumbile yanahubiri mambo ya Mungu. Mungu na maumbile ni kitu. Hata kabla ya Biblia ya maandishi, watu wa Mungu walimjua Mungu kwa maumbile. Mungu anafahamika kwa maumbile. Maumbile yote aliyoyaumba Mungu ni Biblia. Hata tusingesoma A na B tungehubiri Mungu, kwa maana maumbile yote haya ni neno la Mungu. Yohana Mbatizaji hakutumia hizi Biblia tunazotumia, alitumia maumbile. Alielewa mawe ni mioyo migumu, sio amini. Nyoka ni wana wa Jehanamu, shoka ni neno la Mungu, miti ni watu, matunda ni matendo. Basi sema zaeni matunda apasayo toba, enyi uzao nyoka na nawaambia kukimbia ghadhabu ya Mungu, basi zaeni matunda yapasayo toba. Akasema shoka limekwisha kuwekwa kwenye shina la mti, na kama mti hauzai utakatwa na kutupa motoni, na mti unaozaa atausafisha zaidi na uzae zaidi. Je, alikuwa ananena habari za miti? Alikuwa ananena habari za mashoka na kukata miti na kuchoma miti? Hatuelewi Biblia hivyo, ila tunaelewa kwamba hiyo ni mifano inayoelezea vitu vya ufalme.
Bwana anatujalie sana. Mnampenda Bwana Yesu Kristo? Amen. Kwa hiyo maumbile yanamsimulia Mungu. Hebu tuisome hapa. Nilikuwa nasoma kile kipeo ambapo nilikuwa nimefikia, nilikuwa nasoma aya 138. Mnaona zile hatua tatu: ubua, kishada ama mbelewele, kisha ganda. Halafu kutoka katika ganda inakuja ile mbegu asili. Si mbegu, ilikuwa ni uhai wa ile mbegu uliokuwa ukikua kupitia haya kufikia ile mbegu. Amina, amina. Kwenye ujumbe wa ile mbegu haitarithi pamoja na kapi wa mwaka 65 mwezi wa pili tarehe 18 aya 67 anasema, basi hapa mna hatua tatu za mbegu zinatuonyesha picha halisi. Hizo hatua tatu za mbegu ya kawaida ardhini, kama vile mbegu hupandwa, inatoa ubua au anasema jani dogo linachipuka kwake, kisha kishada ambao ni mbelewele, halafu ndio hiyo mbelewele, halafu mbelewele zinaning'inia mle, halafu kapi ambao ndio suke, ndipo ile mbegu tena. Kwa ni kama jambo linalojirudia. Inaanza na mbegu, inaenda ardhini, inapitia hatua ya vitu ambavyo kama vile havifanani kabisa, afu mwisho inaanza kufanana kufanana kufanana, mwisho inarudi kuwa mbegu kama ile iliyoingia ardhini. Tuko pamoja? Na kwa mifano hii ya kawaida utaelewa kile tunazungumza. Mungu atujalie sana. Na kanisa la Mungu limesafiri hivyo hivyo katika hatua hizo kuu tatu, kama unavyoona mbegu ya kawaida inasafiri kwa hatua tatu. Amen. Tutaenda tu mbele, utaona jinsi inavyokuja vizuri. Aya 68 katika ujumbe ule wa ile mbegu ya taifa pamoja na kapi, 68. Tazama hatua hizi za mfano mkamilifu hapa na jinsi ulivyotimilika kabisa katika mfano. Maana Mungu ndiye mwanzilishi wa maumbile yote. Kwa hivyo maumbile hayawezi kushindwa kama tu vile Mungu hawezi kushindwa, kwa sababu ndiye aliyeweka kitu hicho katika hali yake tupate kutazama na kuona. Tuko sawa wapenzi? Mnampenda Bwana Yesu? Amen. Sasa ukitazama mfano wa mpanzi, hiyo ni Mathayo 13. Ukifika nyumbani utaisoma. Ni Yesu aliweka mfano huo. Mpanzi alipanda mbegu njema kwenye konde lake. Alipopanda mbegu njema, usiku ukaja, adui naye akaja akapanda magugu katikati ya mbegu njema. Yesu aliweka huo mfano, akasema na magugu, mbegu zikakua na magugu yakakua pamoja. Lakini wale watunza shamba walipokuja au wavunaji walipokuja wakasema, si tungeangoa, tung'oe haya magugu. Sasa hapana, acheni vikue pamoja. Alafu mwishoni mwa mavuno ndipo mtakusanya matita matita, alafu ngano mtaikusanya muiweke ghalani. Kwa haya madhehebu ni neno la Mungu. Yesu aliweka mfano matita, makundi, mafungu. Haya mafungu mafungu, Moravian, Katoliki, Pentecoste, nini, mafungu mafungu duniani. Hivyo yabidi yawepo, na wavunaji ndio walioambiwa waweke hivyo. Na kupitia wajumbe mbalimbali madhehebu yamekuja, kupitia uamsho mbalimbali madhehebu yametokea. Tuko pamoja? Tuko pamoja kanisa? Lakini mwishoni kwenye mavuno ni mwisho wa dunia. Wavunao ni malaika wale wajumbe. Sawa? Akasema kusanyeni ngano. Ngano inatolewa kwenye matita matita. Kitu cha kwanza chofanya, walivuna kwanza vyote, afu vyote wanarundika. Mna ngano na magugu vyote. Nafikiri wote wakulima wa mahindi mnafahamu, kwa yale mashamba ambao wanavuna kwa matita matita, wanaingia wavunaji wanakatakata mahindi yote na mabua na mbelewele vyote wanakata, wanarundika matita matita. Alafu ndipo wanaofuata tita baada ya tita, wanaondoa tu nini? Muhindi tu peke yake, wanautupia hapo, wanautupia, lakini bado unagunzi, bado hawajakamilisha bado. Lakini hivi vitu vyote walivuna, lakini wataviacha hapo kwa ajili ya moto baadaye. Lakini hivi vitu ndio vilibeba mahindi.
Hivi vitu ndio vilikuwa vichukuzi vya mahindi, ndio vimetaabika kubeba huo muhindi miaka yote, lakini mwishoni vinaachwa. Wanachukua tu muhindi pekee wanaweka hapo, ndipo wanakusanya hayo mahindi kwenye matita matita, mwishoni anawekwa pamoja kwenye uwanja au uga, wanaita uga wa kupulia nafaka, ni ule uwanja ule wanaurundika kutoka matita matita. Ndio waamini wa message hivi ndio wamewekwa kwenye uga, alafu ndipo kupura kunaanza. Na kupura ni kuhubiri neno la Mungu, vitu fulani vikuache ili mbegu zibaki peke yake, makapi yaende kwake, magunzi yaende kwake, alafu punje zibaki peke yake. Kinachohitajika ni punje peke. Ukishapata zile punje, mkulima anafurahi, anaambia wapuraji au wapimaji, hebu pimeni, pepeteni, afu mpime nione nimepata gunia ngapi, nimepata viroba vingapi. Hapimi magunzi, hapimi zile takataka zikiwepo, anasubiri upepo, wanapepeta upepo upeperusha apate mbegu zake. Hata maudongo akifuata umawe, anaingiza mkono, wanaokota, wanaondoa, wanataka punje tu. Hivyo ndivyo wateule wanavyotakiwa wapatikane. Jina la Bwana barikiwe sana. Hii ndivyo message inafanya jambo hili. Kwa mkulima anabeba punje zake basi, ndio anarudisha gharani. Vingine vyote vilivyobaki hivyo ni moto. Na huo ni mfano Yesu aliweka. Alivyoeleza hivyo hadharani, Yesu akachapa mwendo, wanafunzi wake wakamfuata. Alafu mbeleni wakasema, tufafanulie mfano wa magugu ya kondeni. Akaanza akasema, mbegu njema ni wana wa ufalme. Ala, azipandaye ni mwana wa Adam, yani ni Yesu Kristo mwenyewe. Konde ile shamba sasa ni ulimwengu. Wavunao ni malaika wale wajumbe. Jina Bwana barikiwe sana. Magugu ni wana wa yule mwovu, walipandwa usiku. Umeshaona? Hiyo ni mifano yake yeye, na aliweka kwa wanafunzi wazi. Hii ni kuna kuonyesha wakati wa mwisho atatoa kundi fulani mfano wa wanafunzi, ataweka pembeni faragani, afu atawafafanulia siri zilizoko kwenye kitabu hiki. Hizi ndio siri ambazo Mungu amezileta kupitia nabii wake. Nasi ni wajumbe wadogo chini ya nabii mkubwa, kulileta kabisa kwenye hali ya kawaida mpaka mtoto mdogo aelewe. Yesu alivyonena mwenyewe alijua hatuwezi kuelewa. Akatuma nabii akafafanua tukaelewa kiasi. Lakini akatuma huduma ndogo zisagesage mpaka tuseme sasa naliona. Hivyo Mungu alijua akinena na Wayahudi na Waisraeli hawataelewa. Akaona anene na Musa. Akinena na Musa, Musa kaelewa. Lakini Musa akinena na watu hawa bado Musa anagugumiza, hawataelewa. Akamwandaa Haruni. Haruni akaja akachukua yale Musa anasema, akaliambia kusanyiko, akasema ndo tumepata. Kwa tunahitaji nabii na tunahitaji huduma tano. Vyote tunahitaji ili bibi harusi akamilike. Huduma zote na karama zote tunazihitaji. Na Bwana anasema bibi harusi anakamilikaje? Kupitia kusikiza neno, kupitia kuhubiriwa neno, kupitia kuimba nyimbo, haleluya, kupitia kunena kwa lugha, kupitia uponyaji, kupitia upambanuzi. Karama zote na vipawa vyote vinamkamilisha bibi harusi. Kwa haibaki kwa kimoja tu, kwamba sasa nitakuwa ni kusikiliza tu alafu tunaondoka, kusikiliza tu alafu tunaondoka. Yabidi tufanyike hicho kitu, tusikilize alafu tufanyike hicho kitu. Katika kusikiliza kilete matokeo, kusikiliza kulete huduma, kusikiliza kulete vipawa, kusikiliza kulete, haleluya, kulete karama za rohoni, tuzipate kanisa, tufanyike kitu hicho tunachosikiza. Neno lisema kula kitabu. Ukishakula hicho kitabu kitakuwa kitamu kinywani, bali tumboni kichungu. Huu ujumbe ukiamini unaleta majaribu.
Watu wanakuchukia bila sababu, ni uchungu tumboni. Lakini meseji yenyewe ni tamu, lakini ina uchungu. Utapitia kudhihakiwa, utaitwa mlokole, utaitwa jina, utaitwa wa Yesu pekee, utaitwa jina moja, utaitwa kanisa la ngurumo, majina yote watakao kuita yote ni uchungu wa tumbo. Lakini Biblia ikasema hujakula tu basi, unahitaji kutoa unabii. Kwa hiyo hatuli tu basi, bali tunatakiwa tutoe unabii. Na kutoa unabii ni kuhubiri, kutoa unabii ni kuliishi neno, kutoa unabii, haleluya, unapaswa na ushuhuda wa kweli, ulete nafsi kwa Kristo. Huko ni kutoa unabii. Kwa hiyo unaweza kutoa unabii si kwa kuongea, bali mwenendo na maisha yako yanatoa unabii, na watu wanasikia, wanamtukuza Baba wa mbinguni. Nuru yenu na iangaze mbele za watu wote, watu wayaone matendo yenu, wamtukuze Baba wa mbinguni. Sisi ni nyaraka zilizoandikwa zinazotembea kwa miguu miwili. Haitakii nyaraka zibaki kwenye makaratasi. Nyaraka za Biblia zinatakiwa zifanyike watu. Kanda na jumbe zinatakiwa zifanyike watu. Hazitaki sauti ibaki kwenye kanda tu, sauti ifanyike mtu. Ndio message ya saa. Na watu wanani challenge nikisema kanda na jumbe sio ujumbe si kanda na jumbe, wanani challenge. Ni kushindwa kuelewa nasema kitu gani. Leo dunia haisubiri kanda na jumbe, inasubiri wewe. Wewe ndiye udhihirishwe. Na ili wewe ukamilike, unatakiwa usikize kanda na jumbe. Unazila, unafanyika kanda na jumbe. Unaenda kuishi ukiwa kanda na jumbe. Na ndipo dunia inasubiri kudhihirishwa kwa wana wa Mungu. Jina la Bwana barikiwe sana. Unafanyika kile unachokula. Kwa kama unakula afu ufanyiki kile, maana hata huamini. Tunapaswa tuwe tunaamini na tufanyike hicho nabii amesema. Tusikize hiyo sauti ya mtu mmoja afu tufanyike hicho kitu anasema. Nabii hajasema muunde dini nyuma yangu. Kuunda dini ya Branham ni kusema tu wewe ni wa Branham afu una madhihirisho. Hiyo ni dini ya Branham. Utafanyika dini ya Branham lakini hujafanyika bibi harusi. Sisi tunatakiwa tufanyike bibi harusi wa Yesu Kristo. Na bibi harusi wa Yesu Kristo ni kumpata ile roho aliyekuwa kwa Branham afanyike wewe, aingie ndani yako, uwe kama Nabii Branham, uwe kama mitume, uwe kama Yesu. Na hapo wewe ndio Mkristo na wewe ndio mwamini wa ujumbe. Leo tumebatizana majina mengi sana, wa ujumbe, wa ujumbe, wa ujumbe. Mwisho itajulikana wa ujumbe ni nani. Hata msio na wasiwasi, itajulikana wa ujumbe ni nani. Ni ile roho iliyokuwa ndani ya Branham ikiingia ndani yako, unafanyika neno la saa linalotembea kwa miguu miwili, unafanyika kanda, unafanyika kitabu, unafanyika Biblia, unafanyika Yesu. Hiyo ndio message ya saa. Unafanyika sauti ya Mungu inayotembea kwa miguu miwili. Unataka uache Mungu kwenye kitabu, uache Mungu kwenye kanda, uache Mungu kwenye jumbe. Mungu huyo tunamnyonya wote, tunamnyonya, tunamtoa kwenye vitabu, anafanyika mtu. Hiyo ndio message ya saa. Mungu asibakie kwenye Biblia, tumnyonye kwenye Biblia. Haleluya. Tumnyonye kwenye kanda, tumnyonye kwenye vitabu. Mungu afanyike bibi harusi. Bwana Yesu ndio bibi harusi na bibi harusi ndio Bwana Yesu. Mungu nawabariki sana. Message, tunataka message ifanyike bibi harusi. Bibi harusi ni neno, na hilo neno ni ujumbe wa saa. Punje haiwezi kuwa inaendelea kusema tu uhai uko kwenye mabua, uhai uko kwenye majani. Inatakiwa punje inyonye. Inyonye uhai kwenye mizizi, inyonye uhai kwenye majani, inyonye uhai kwenye mbelewele, inyonye uhai kwenye maganda na kwenye mabua kote na kwenye magunzi yote, ifanyike mbegu na uhai viwe kitu hiki Kiasi kwamba ukisema nataka mahindi, sasa ndio mimi hapa. Ndio mimi mahindi. Walikuwa wanataka uamsho wa Kiirish. Kule Irish kulikuwa na Kiwelish, sorry, Kiwelish. Kule Welsh walikuwa na ufufuo. Ufufuo, nguvu ya Mungu imekuja, wamepata uamsho wa hali ya juu. Mtu mmoja amejazwa na Roho wa Mungu. Sasa watu wakawa wamepata mvumo huo. Kuna ufufuo wa Kiwelish, wakafika. Tuweza kupata, tumesikia kuna ufufuo wa Kiwelish. Sasa huu hapa. Huu hapa. Yaani uko hapa. Huo ufufuo wa Kiwelish uko ndani yangu. Tunataka ujumbe wa Abraham, mwambie uko hapa. Ni wakati umejazwa na Roho wa Mungu aliyekuwa ndani ya Branham na ujumbe, haleluya, na wewe vimekuwa kitu hiki. Unaweza kumwambia mtu mimi ni ujumbe wa saa unaotembea kwa miguu miwili. Mimi ni Biblia ya sahihi. Mimi ni nyaraka zinazosoma na zinazotembea kwa miguu miwili. Mimi ni Roho wa Mungu anayetembea kwa miguu. Leo Roho wa Mungu atavaa utu wa mwanadamu, afu atatembea duniani akiwa ndani ya miili ya wanadamu. Kuna wakati Biblia ilifanyika mtu, ikaitwa Yesu Kristo. Akasema mnachunguza maandiko mkidhani kuna uzima ndani yake. Hayo ndio yanayonishuhudia mimi ni nani. Sasa leo bibi harusi anatakiwa afanyike neno kama mume wake alivyofanyika neno. Agano lote jipya lifanyike bibi harusi, liungane na agano la kale Bwana Yesu. Yote kwa pamoja leo bibi harusi anafanyika Biblia nzima, neno lote. Tunaishi siku za neno. Nikuulize, punje huwa inakamilika ikiwa nusu? Punje hukamilika ikiwa nzima, ina uzima wote uliokuwa kwenye shina mpaka mbelewele mpaka ganda, uzima wote umefanyika ndani ya punje. Kwa hiyo unaweza kauliza punje, nataka mahindi, sasa ndio mimi hapa. Ukasema nataka magunzi, kasema yako ndani. Nataka mizizi, sasa iko ndani. Nataka majani, kasema iko ndani. Nataka mabua, ikasema iko ndani. Nataka maganda, ikasema iko ndani. Nataka uhai, ikasema iko ndani. Hivi ndivyo bibi harusi wa leo alivyo. Nataka Branham, unasema yuko ndani. Nataka Paulo, unasema yuko ndani. Namtaka Musa, unasema yuko ndani. Namtaka Yeremia, unasema yuko ndani. Namtaka Yesu, unasema yuko ndani. Nataka huduma tano, unasema ziko ndani. Vyote viko ndani ya bibi harusi. Oh, haleluya, haleluya, haleluya. Jina la Bwana barikiwe sana. Huu ni wakati mkuu, wakati mkuu kwa anayevuna, wakati mkuu kwa nini? Kwa mbegu yenyewe, kwa mmea wenyewe. Wakati mkuu ni wakati unafanyika kitu hiki. Mmea wote huwa haufanyiki majani. Majani ni sehemu ya uhai. Mmea wote haufanyiki mbelewele. Mbelewele ni sehemu ya uhai. Uhai wote haufanyiki magunzi. Magunzi sehemu ya uhai. Lakini uhai wote hufanyika mbegu. Hapo huwezi kabisha. Bisha na hilo. Uhai wote unafanyikaga mbegu. Na mbegu ndio mmea wote. Mbegu ndio shina lote, ndio magunzi yote, ndio kila kitu chote. Kama uhai alikuwa ni baba yule wa kwanza, basi punje inapotokea inaweza kusema baba yuko ndani yangu na mimi ni mtoto wake, na ukiniona mimi umemwona baba. Basi wasemaje tuonyeshe baba? Na kama hii ni message na message inafanyika sisi, basi tuweze kusema sisi ni message. Message ya saa inayotembea kwa miguu miwili. Basi wao wasemaje nionyeshe message? Hujui message iko ndani yangu nami ndani ya message. Bwana Yesu na wabariki. Mko tayari wapenzi? Nataka nianze sasa. Mpanzi alipanda mbegu njema shambani. Ni Mungu alipowaleta Adam na Hawa, neno lilonenwa likafanyika wanadamu. Adam ni neno, mbegu hai, mbegu asili iliyonenwa ikawa ni mwanadamu anayetembea kwa miguu miwili. Neno limefanyika mtu, mbegu za Mungu zikawa zimepandwa ardhini. Haleluya, tuko pamoja. Na adui akaja akaleta hitilafu. Amina. Kupitia mama Hawa ni mfano wa kanisa Katoliki.
Kanisa tutaenda tutaona vivuli na mifano inavyokuja. Kupitia mama Hawa, Adam akafa. Mbegu asili Adamu, neno lonenwa. Hebu nisome. Usijue ukasema Helatano amesema mwenyewe. Maana tukisema anasema hiyo mnasema wenyewe. Hatusemi wenyewe. Tuna ujumbe wa mtu mmoja. Na huo ndio tunaoshika, na huo ndio tunaelekezea watu wauone ujumbe wa sahihi. Kwenye ujumbe huu nataka tuone hapa. Oh, jina la Bwana barikiwe sana. Mnampenda Bwana Yesu Kristo? Mungu na anijalie nilione mara moja tu kabla sienda mbali. Amen, amen. Oh, jina la Bwana ibarikiwe sana. Sijajua nimeiweka wapi. Oh. Nisubirini kidogo tu. Hata adui hawezi kunificha hii. Hawezi. Yaani ameshindwa. Hii kitu Bwana Mungu ametuumbia hii. Kwa hiyo shetani hana uwezo wa kufanya chochote. Mungu nawabariki kanisa la Mungu ali hai. Tuko wakati mzuri sana. Subiri tunaipata hapa. Shetani hawezi kulificha. Nilishaomba nikamfunga hapa. Kwa hiyo hawezi ni saa yetu ya kujua neno la saa. Kwenye ujumbe wa neno la neno ndio mbegu ya asili. Aya 353. Mwana wa kwanza alikuwa mbegu neno la Mungu lililonenwa. Kumbe Adam alikuwa mbegu neno. Ala. Na mbegu inatakiwa ipandwe. Inatakiwa ianguke kwenye ardhi yote. Kwa hiyo Adam alikuwa ni mbegu neno la Mungu lililonenwa. Alipewa bibi harusi. Ninalipata tu upya. Nabii anasema ninalipata tu upya. Roho sasa anachukua yale niliyosema. Mnaona? Bibi harusi kujizaa mwenyewe. Kwa ilikuwa Adam ajizae mwenyewe ndani ya Hawa. Adam alitakiwa ajizae Adam mwingine, azae mwana mwingine wa Mungu kwa neno la Mungu lilonenwa. Ilikuwa Adamu anene kisha Hawa amlete Adamu mwingine kwa kuamini neno, sio kwa tendo la ndoa. Ilikuwa ndio njia Mungu anayo ya kuwaleta watoto wake, ni kwa njia ya neno lilonenwa. Kwa Adamu ilikuwa atamke kisha Hawa aseme amen, kisha mtoto aje na azaliwe. Haleluya! Mnampenda Bwana Yesu Kristo? Angekuwa mtoto neno Adamu. Oh, jina la Bwana barikiwe sana. Hebu twende. Lakini Ibilisi alipotosha ile njia ya sisi kuja. Okay, twende tuone. Adam alikuwa mwana wa kwanza, alikuwa neno, mbegu neno la Mungu lonenwa, alipewa bibi harusi. Sawa? Nalipata tu upya. Roho sasa anachukua yale nilosema, nabii alikuwa alishasema, kwa hiyo yalikuja tena ndani ya nabii, yakarudia kusema. Mnaona bibi harusi kujizaa mwenyewe. Kwa hiyo huyo mbegu neno Adamu akaanguka. Mnaona, hivyo ndivyo bibi harusi alipewa kujizaa mwenyewe tena mwana mwingine wa Mungu. Kwa Adamu angezaa mwana mwingine, yani Adamu kupitia Hawa angezaliwa mwana mwingine wa Mungu. Amen. Lakini akaanguka kwa kuchanganya mbegu. Mnaona, kujizaa mwenyewe, bali akaanguka ikamfanya afe. Mbegu ikafa kupitia Hawa. Kanisa, tuko pamoja? Na mbegu ikishazikwa simekufa. Tunapomzika mtu kwenye udongo, samekufa. Lakini unafahamu atakuja aote tena. Siku jua la haki likitokea mbinguni, mwana wa Mungu atakapoita watatokea makaburini. Hiyo kutokea makaburini ni kuota tena, watakuja tena. Kwa tunapanda, lakini itakuja nyingine, itaota. Sasa huyu Adamu alianguka kupitia Hawa, akaota kupitia Hajiri. Tutaenda mtaiona.
Aliota kupitia Hajiri. Neno la ahadi likamjia Ibrahimu. Na neno la ahadi lilikuwa ni kuleta neno mbegu tena. Likatiliwa shaka likapitia Hajiri. Akaja Ishmaeli, majani mawili hayafanani kabisa na ile ulinge Hajiri. Na nabii amesema alitokea Ishmaeli majani mawili yakiota, mbegu ilikuja kupitia mashaka, ikaja ina majani mawili. Ubua, mwanamke aliyebeba, mbebaji ni mwanamke, ni Hajiri. Bua hilo likatokea likaleta mzao majani, lakini haifanani kabisa na ile inayotakiwa. Ikasogea mbele, ikatengeneza mbelewele Sara, ikamleta Isaka. Anasogelea na ukweli na yenyewe, lakini ni mbelewele. Mwanamke mwingine akabeba. Hala, ikapitia tena mwanamke mwingine Mariamu. Ganda limefumbata mbegu, akaitwa mama wa Mungu. Lakini si mama wa Mungu kama mama wa Mungu, bali ni mwanamke aliyebeba mbegu ndani. Na kapi huwa imebeba mbegu ndani, lakini kapi yenyewe sio Mungu. Kapi yenyewe sio mbegu, namaanisha ni kapi linatakiwa likwanyuliwe, mbegu iko ndani, ila kapi ndio imeshikilia mbegu. Na Mariamu ndiye alishikilia mbegu halisi, na mbegu iliyokuwa inakusudiwa iliyoanguka Edeni, akaja Yesu, Adamu wa pili. Kumbe Adamu alianguka Edeni, amepitia akiota, akifanyika mabua na mbelewele na kadhalika, mwisho ikafanyika mbegu Yesu Kristo. Tukampata Adamu amefanyika kamili tena. Adamu wa Edeni ndio Adamu aliyekuja akaitwa Bwana Yesu Kristo. Ndio maana akaitwa Adamu wa pili. Tuko pamoja kanisa? Kupitia hatua tatu mbegu ilivyoanguka, kupitia hatua tatu. Ilianguka kupitia nani? Hawa, dhehebu. Na haleluya, tutaenda na kanisa la kwanza, mtaona ilivyotembea mpaka likafikia hapo. Lakini bado niko nyuma tu hapo katika maumbile ya kawaida ya wanawake wachukuzi wa uzazi wa kawaida. Tunazungumzia wanawake, na wanawake kibiblia ni kanisa. Kwa mwanamke ambaye alikuwa azae mtoto neno, ilikuwa ni kanisa la kwanza ambalo lingeweza kubeba mtoto neno, tunafahamu. Na kanisa la kwanza ilikuwa mfano wa Hawa kabla hajaanguka. Hawa kabla hajaanguka alikuwa ni kanisa zuri, mwanamke mzuri, mwadilifu, asiye na dosari, mke wa Adamu, mchumba wa Adamu. Hakuwa amejichafua kwa kitambo, hakuwa amejiingiza kwenye shida, alikuwa yuko na Adamu. Waliishi kwenye upatano mkamilifu, na aliwakilisha kanisa atakavyokuwa kwenye upatano mkamilifu. Hakukuwa na dosari yoyote ile. Lakini adui akanyemelea kwenye kwamba kuta za pembeni za neno, akapata upenyo mahali fulani, afu mwanamke akatoroka, akaja akahojiana na shetani nje ya ukuta, alafu anguko likatokea. Ndivyo tunaona hapa mbele kupitia Konstantino wa Rumi, adui akanyemelea akiwa amevaa mwili wa Konstantino, akaja akalitongoza kanisa nje ya kambi, nje ya himaya. Kule adui alivaa mwili wa nyoka, mnyama halisi. Hapa adui anavaa mtu halisi, mtu kiongozi, mfalme. Na kula mchukua mtu mwenye akili kuliko mnyama, mwelevu kuliko wote, mjanja kuliko wote. Ndiye shetani akamtumia, akapata njia ya kuingiza mbegu zake za hitilafu. Na hapa shetani kupitia Konstantino akaingiza mbegu za hitilafu kwa kanisa la kwanza. Hujawahi kusikia nabii anasema ile kanisa la kwanza lilikuwa limezinduliwa Pentecoste likafanyika Katoliki? Hujasoma kwenye ujumbe ukakuta hivyo kwamba ile kanisa la mitume lilifanyika Katoliki? Nabii ndivyo amesema. Na yule Hawa mzuri alifanyika, yule Adamu, yule mke wa Adamu akaja akafanyika Hawa mama wa wote. Na kesho kanisa la Pentekoste la kwanza likafanyika kanisa la wote Katoliki popote duniani. Kupitia hivyo neno likafa. Na kuonyesha neno likafa, wakafia imani. Wote wenye neno walipandwa, wote waliuawa wafia imani.
Wakawa nakufa, manake neno linakufa. Walikufa watu halisi walio na neno, na neno kama neno likufa. Si kama mnanielewa? Kutoka ubatizo wa kuzamisha ikaja kunyunyiza. Kutoka kumuomba Yesu ikawa kumuomba Mariamu. Mnanipata? Kutoka ibada kipatanisho ni Yesu ikawa kipatanisho wanadamu waliokufa. Wote wakawa vipatanisho watakatifu waliokufa. Wakafanywa watakatifu, wapatanishi wakawa wengi. Lakini patanishi Biblia inasema ni huyu. Kwa kanuni za imani na mafundisho ya masharti, neno likafa, Adam akafa na kizazi chake chote. Ikaja kupitia Hajiri ambaye ni Martin Luther. Ikaja mwenye haki wangu atashikwa imani, majani mawili hayo, hilo ni bua. Neno linaanza kuota. Kukaonekana kauhai kametokea. Tangu neno lifie kule Nikea, lipandwe kule Nikea, tangu neno lifie pale Edeni kwa Hawa, tunaona linaota kupitia Hajiri. Hapa tunaona inapitia Martin Luther. Tunaona inakuja mwenye haki wangu atashikwa imani, kauhai kakaonekana, matumaini yakaja, kafukuto kaujoto kakatokea. Tunaona kauhai kapo, kanisa la Mungu aliye hai likaanza kumemetesha duniani, lakini majani tu yametokea kama majani mawili madogo machanga, ikakua ikafikia kutengeneza bua, ikaenda mbele, ikaenda mbele, ikaenda mbele. Tunaona haleluya ilivyofanyika madhehebu. Mungu anata uamsho mwingine, katokea John Wesley mbele wele, ufufuo wa John Wesley, Methodist mbele wele. Kabla hajafanyika madhehebu, ile nguvu ya John Wesley, hiyo ni uamsho wa John Wesley uliweza kuleta uhai zaidi kuliko Martin Luther. Kanisa linatoa maua, linatoa chavua. Tunaona uamsho huo unaenea duniani, utakaso. Si damu, si maji yanayotakasa, bali ni damu inatakasa. Kukaja na utakaso kanisani, ufufuo ukaendelea, ukaendelea, ukaendelea. Kumbe ni mbelewele zinachanua vizuri sana, shamba lina mbelewele. Sala, shamba langu limechanua vizuri, ni shamba la Mungu duniani lichanua. Amina. Methodist, Anglikana na uamsho wote huo, madhehebu yalipojitokeza hapo mengi tu, uamsho mzuri sana. Baadaye vikafanyika madhehebu, ikaanza kukakamaa, ndipo Mungu akaleta ganda, ganda Pentekoste, mfano wa Mariamu. Pentekoste likajiita makanisa ya wokovu. Kanisa halina wokovu, Yesu ndiye ana wokovu. Na waliita hivyo bila wao kujua, kama Katoliki ilivyosema mama wa Mungu Yesu. Na leo madhehebu yanaitwa leo makanisa ya wokovu. Makanisa yanaokoa eti. Na leo Mariamu anaokoa eti. Na kuonyesha unabii na vivuri vinavyoenda. Hivi vitu havijaja kama pambo duniani, viko kutimiza unabii wa maandiko. Kunahitajika jicho la rohoni likuonyeshe nini kinatembea katika mambo yote hayo. Amen. Kwa hiyo unaona historia inavyokwenda ya mama halisi wa kawaida na kanisa lilivyoenda, na historia kwa ujumla kanisa hatua zilivyoenda, ndio tunapata ganda. Ukiangalia Pentekoste ni kama walokole kabisa, ni kama kitu halisi kinafanana, lakini ukikwanyua mbegu hamna, neno hamna. Ni karama tu, kunena kwa lugha, parakata parakata na nini na nini na michezo michezo ya hapa na pale, lakini kitu halisi. Unajaribu kutafuta kitu halisi, hukioni, kioni. Umeshaona? Kwa unaona Mariamu kiangalia ni kama yenyewe, lakini kumbe ndani ya Mariamu ndio unataka ukwanyue upate kitu kilichobebwa mle ndani. Ndani ya Pentekoste kulikuwa na kitu kinakuja, ilikuwa ni mbegu za Malaki nne. Ndio nabii anatokea katika wakati wa Pentekoste wa Laodikia, anakuja analeta neno nje ya madhehebu. Ndio Yesu alitokea nje ya Mariamu, akakaa mbali na Mariamu, kwa akabaki ni Mariamu na Yesu. Kwa mlengo wa mbegu neno ni Yesu. Ilibidi hata Mariamu arudi amwamini. Na Pentekoste inatakiwa irudi amini ujumbe.
Kwamba hiki kitu ndio tulikuwa tunapigania. Kile Pentekoste inapigania ndio hiki hapa. Uamsho wa siku za mwisho. Neno linafanyika mbegu kamili. Haijidhihirishi tu kwenye karama basi, bali inarudi kuwa neno lililonenwa, ndio mbegu ya asili. Tunapaswa turudi kwenye neno, neno halisi, kwa sababu leo kanisa linafanyika neno. Bwana atujalie sana. Mnampenda Bwana Yesu Kristo? Unasema wapi ndugu yangu? Hii hapa. Ipo hapa. Naomba mniwie radhi kidogo tu niipate hapa. Mungu nawabariki sana. Oh, jina la Bwana ibarikiwe. Oh, Yesu. Ile mbegu ya Tethi pamoja na kapi, huu ni wa mwaka 65 mwezi wa 4 tarehe 29. Ule nilikuwa nasoma mwingine ulikuwa ni 65 mwezi wa pili tarehe 18. Hii mwezi wa 4 tarehe 29 mwaka 65 ule ule. Aya 63. Sasa shina, kishada na kapi, angalia. Hajiri hapa anawakilisha shina ambalo lilikuwa ni uhai wa kwanza ulioanza katika ahadi. Sara anawakilisha kishada ama chamvua inayotokea kwenye kishada. Ni Helatano anazungumza. Kwa hiyo Hajiri ni shina, majani. Haleluya. Mabua. Alafu Sara ni kishada au chamvua, mbelewele. Amina. Mariamu yule bikira anawakilisha, akaweka hivyo. Bila huduma utajua nini? Akawakilisha, afa anasema na kuzaa yule mzao. Anasema tu akawakilisha na kuzaa ule mzao wa kweli wa kiroho, apate kuleta shina halisi na la kweli. Kwa Sara, Mariam bikira anawakilisha ile kapi. Soma ujumbe wote utaona nabii anasema hivyo. Mariam anawakilisha ile kapi au suke lilobeba mbegu neno. Suke lilobeba kibikira mzao neno. Alafu mzao anatokea kwenye suke, ila mzao sio suke. Yesu sio Mariamu, ila Mariamu ametoka, sorry, Yesu ametoka kwa Mariamu akiwa mchukuzi, mbebaji kama wale wanawake wengine walivyokuwa wabebaji, lakini yeye anabeba mbegu kamili, habebi mbegu nusu. Suke linabeba mbegu kamili, lakini mbegu kamili inatakiwa lijitenge na suke, lijitenge na mbelewele, lijitenge na magunzi, lijitenge na maganda na majani na mabua. Ndivyo bibi harusi wa leo neno anafanyika neno, anajitenga na madhehebu yote. Huu ujumbe haupaswi kufananishwa na dhehebu lolote. Haufananishwi na theolojia yoyote ya kujitengenezea shuleni. Hii message inatakiwa ijue pekee yake. Ni ya mtindo peke yake, ina tabia peke yake. Yesu alikuwa mbali na kila mwanamke, mbali na kila mwanadamu, mbali na kila mwanadini yeyote. Alikuwa ni mtu super. Mbegu isiyogoshiwa, mbegu neno pure. Yesu alikuwa neno lote, Roho Mtakatifu wote, Mungu wote, yote katika yote na ndani ya yote. Alikuwa wa kipekee, ndiye pekee angeweza kuishi neno la Mungu lote. Na leo tunapaswa tumpate mtu anaweza kuishi neno. Kwa tunaishi tena kama siku za Yesu. Kwa lugha nyingine, tunaishi tena kwenye nafasi ile Yesu aliishi. Tunapaswa tupate tena mtu aweze kuishi neno. Kwa hiyo unapewa nafasi hiyo uishi neno lote kama Yesu alivyoishi neno. Ndio maana nikasema hii ni siku kuu ya furaha. Hii ni siku ya mavuno, mbegu iliyokomaa. Yesu alipokuja alikuwa ni mbegu iliyokomaa. Ilikomaa tangu ikiwa ndogo, imekomaa. Ana miaka 12 amekomaa. Anaongea neno, wale wazee wa dini akiuliza swali wanashindwa kujibu. Na ni mtoto wa miaka 12. Lakini nini? Mbegu iliyokomaa. Ukiamini leo hii message, wewe ni mbegu iliyokomaa. Leo leo, sio kesho, leo leo unakuwa mbegu iliyokomaa. Kwa sababu utakuwa umejua Yesu ni Mungu na Mungu ni Yesu. Hiyo mwanadini mwenye shahada haipati hiyo. Ukiuliza swali hawezi kujibu. Utakuwa umeelewa jina la Mungu la ubatizo ni Bwana Yesu Kristo. Muamini wa leo leo. Hiyo wanaenda vyuoni, wanatoka hadi upaa, hawezi kuona hiyo. Wataendelea kusema Mungu nafsi tatu, lakini unaelewa wewe ni Mungu nafsi hii.
Aliyejidhihirisha mara ngapi? Amejifunua mara tatu, sio nafsi tatu. Ni Mungu mmoja, nafsi moja iliyojidhihirisha mara tatu. Nafsi ile ile kama Baba, nafsi ile ile kama Mwana, nafsi ile ile kama Roho Mtakatifu. Nafsi moja ya Mungu. Mungu hana nafsi tatu, Mungu ana nafsi moja. Hawezi kuwa na nafsi tatu na abaki Mungu mmoja. Akiwa nafsi tatu ni miungu watatu, maana nafsi ni mtu. Kwa hiyo fasiri neno hilo kamilifu litakataa. Yesu alimsaisha Mariamu akiwa na miaka 12. Mariamu anajaribu kukataa uzazi wa kiroho wa Yesu. Ameshuhudia huko nyuma, mtoto huyu nimempata kwa uwezo wa Roho. Mbele za baraza la kanisa anasema mimi na baba yako tumekutafuta kwa bidii. Yaani anamshuhudia Yesu baba yake ni Yusufu. Yesu alikubali. Akasema hamkujua ya kwamba yanipasa kuwepo katika kazi ya baba yangu? Kiswahili wakatafsiri vibaya, wakasema nyumba ya baba yangu ni kazi ya baba yangu. Soma Biblia original usikie. Yaani pasa niwemo katika kazi ya baba yangu. Alikuwa anafanya kazi ya baba yake kufanya nini? Kuhubiri neno. Alikuwa hapigi randa, hatengeneze story. Alikuwa anasema mimi sio mwana wa Yusufu, Yusufu ni mleaji. Hili neno sio la madhehebu, madhehebu ni waleaji. Hii message inajitegemea peke yake. Hata Musa alikataa, mimi si mwana wa binti Farao, mimi ni Mwebrania. Leo neno linakataa, sio la madhehebu. Neno sio la madhehebu, neno ni la Mungu. Mungu wa neno lake linajitegemea peke. Ndio maana hii message iko peke, haifungamani na madhehebu, haina kanuni za imani, haina mafundisho ya masharti ila upendo. Haina kitabu ila Biblia. Na Biblia ni ujumbe, ujumbe na Biblia ni kitu hiki. Haina masharti, mafundisho ya masharti ila upendo. Haina kanuni za imani ila kuamini neno la Mungu. Message ya saa iko peke yake duniani. Haleluya. Ungeona Yesu alivyokuwa huru na madhehebu, alivyokuwa huru na Mariamu na Yusufu, hata hakubanwa nao, hakubanwa. Alikuwa huru. Kwa sababu na mama anakutafuta, sababu yangu ni nani na mama yangu ni nani? Si hawa wanaosikia neno la Mungu. Alikuwa huru. Maana anamwambia ndugu zako na baba yako na mama yako wanakutafuta. Sasa baba yangu ni nani na mama yangu ni nani na ndugu zangu ni nani? Mimi ni neno. Wote wanaonisikia mimi neno, hao ndio mama, hao ndio baba, hao ndio ndugu zangu. Hii message iko hivyo. Sisi tuko huru. Hii message iko huru, hatubanwi na chochote. Hatuna maaskofu wakuu, afu askofu wa jimbo, afu mchungaji wa fulani, afu si mhubiri wa kimataifa, si na mhubiri mdogo wa mtaa. Sisi ni ndugu na dada katika Bwana. Hakuna mkubwa mimi, mdogo wewe. Sisi wote ni sawa katika Kristo. Kukiweko vipawa ni vya Mungu, sio vya mtu. Kama mtu anaitwa mchungaji, yeye sio mchungaji. Mungu ndio mchungaji, huyo ni ndugu ambaye uchungaji tumeuona kwake. Uchungaji ni wa Mungu, lakini huyo mtu ni ndugu. Leo wachungaji wamekuwa wakina bwana mkubwa. Sasa unataka kumuona mchungaji hujapitia kwa mzee wa kanisa. Mchungaji ni nani huyo? Hicho si kipawa cha Mungu kimekuja kutusaidia. Kwani kipawa cha Mungu kinajiwekaga madaraja? Kipawa cha Mungu kishawahi kushuka ikawa mwanadamu Yesu, kikashuka kwa makahaba, kikashuka na kwa walevi, na makahaba wakampapasa. Leo hicho kipawa eti kiwe kwako ujifanye mkubwa. Ha? Ha. Kwa hiyo leo message iko huru, huru kabisa. Huu ni wakati mkuu wa kutoka utumwa wa madhehebu, utumwa wa dini, utumwa wa itikadi. Tuko huru kwenye message. Hatufungwi na askofu, hatufungwi na mchungaji fulani, hatufungwi si na nani nani. Tuko na neno na kiongozi wetu ni Yesu Kristo peke yake.
Bwana anawabariki kwa wingi. Muda wa mbegu, muda wa mavuno. Huu ndio muda wa mavuno, muda wa kushangilia Mungu, muda wa kusifu. Mahali ambapo haleluya, divai imefurika, ngano imefurika, mashamba yamevunwa, ngano imepurwa, imerundikwa kwa ajili ya kuondoka. Sio muda mrefu tunaondoka, tunarudi nyumbani. Ni saa kuu sana, ni saa ya ushindi, ni saa ya kufurahi. Biblia inasema shangilia, furahi, angaza, nuru yako imeshakuja. Huu ni wakati mkuu kuliko wakati wote ule. Jina la Bwana barikiwe sana. Amen na amen. Bwana Yesu na wabariki sana. Oh, haleluya. Neno likasema katika Isaya 9:3, umeliongeza taifa. Mwanzo taifa lilikuwa dogo. Wazia, Yesu alikuwa mbegu peke yake. Sasa nikikaa hivi sio, yabidi nianguke chini, alafu nitazaa, nitokee Yesu wengi. Akaanguka chini, nikufa, akapandwa, alafu akaja akafufuka, akatokea siku ya Pentekoste akiwa 120. Mbegu zikaongezeka, taifa likaongezeka. Tukaona aina za Yesu wako Yerusalemu. Biblia ikasema walipowaona wakasema walitembea na Yesu. Wakaona mwenendo wao, elimu hawana, maarifa hawana, lakini wanatenda kama Yesu, wanaponya kama Yesu, wanaomba kama Yesu. Wakafunga gerezani wanakuta wako nje. Yani wakawa ni watu wasio wa kawaida. Mtu amekufa wanamuita anarudi. Kiwete tangu kuzaliwa wanamwambia simama na simama. Hawa mbona hata elimu hawana, hata maarifa ya kawaida dunia hawana, inakuweje? Walitembea na Yesu, wako na tabia za Yesu. Haikupita muda wao wakawaita hawa ni Wakristo. Sio kwamba wao walijiita, watu ndio waliwaita hawa ni Wakristo, baada ya kuona wana matendo ya Kristo, wanafanana na Kristo. Hata usihangaike kujiita wa ujumbe, usihangaike kusema mimi mfuasi wa Branham. Wewe mpate Roho wa Mungu aliyekuwa ndani ya Branham, watu watajua wewe ni mwaminio. Kwenye hii message hata haitajificha. Yenyewe inakuwaga mbali na propaganda, inakuwa mbali na madhehebu, yenyewe inajitengaga na ubaya, inajitengaga na kila hitilafu. Hii message ukiamini vizuri, sio wewe utajitangaza, watu ndio watakutangaza. Utasikia sikubaliani na dini yake, lakini jamaa yuko sahihi. Huyu mama, huyu dada, huyu jirani, sikubaliani na dini yake, lakini kama kuna mtu anaenda mbinguni, huyu anaenda. Ni nini? Matendo yako, maisha yako, ongea yako. Wewe unaishi, hulipi baya kwa baya. Yesu alikuwa halipi baya kwa baya. Yesu alikuwa ukimshusha, yeye anakupandisha. Ukimtukana, yeye anakubariki. Wakamtemea mate, wakawa namuua. Akasema, Baba, wasamehe, hawajui watendalo. Huyu mtu wa namna gani huyu? Yohana akamshusha Yesu. Sasa huyu jamaa ameshaferi. Anaambia wanafunzi wake, huyu jamaa ameshaferi. Niko gerezani hajaja kuniona. Alafu nasikia huko mtaani wanamsukuma sukuma tu. Alafu anasukumika. Muulizeni. Muulizeni, hivi ni yeye au tusubiri mwingine? Yohana alikuwa ameona jamaa ameferi kabisa. Kwa hiyo Yohana akafanya nini? Nabii amesema hivi, akamshusha. Wakaenda. Yohana ametutuma. Eti ndio wewe au tusubiri mwingine? Yaani kuonyesha amefeli. Akasema kaeni kwa mkutano. Yaani haihitaji uanze kujielezea. Unajua mimi ni muamini, unajua Mungu ameniita, unajua maisha yako yatashuhudia.
Yatashuhudia. Hata wakikusema vibaya, kesho mioyo yao itawashuhudia yule ni wa kweli. Kama injili yetu imestirika, imestirika kwa hao wanaopotea. Lakini hii injili tulionayo inashuhudia mioyo ya watu kwamba tuna ile kweli. Kaeni kwa mkutano. Yesu alipomaliza asema, kamwelezeni Yohana mlioyaona na kusikia. Yaani kwenye mkutano mmesikia ninavyohubiri, afu mmeona miujiza inayotendeka. Nendeni mkamweleze Yohana. Hakuanza kujifagilia fagilia kwamba naona si mimi mwenyewe, si naona ponya mgonjwa, si naona. Sasa tu kamwelezeni mlioyaona, mseme vipofu, viwete, maskini wanahubiriwa habari njema. Akasema heri mtu yule asiyechukizwa nami, heri mtu yule ambaye ujumbe haumkwazi. Basi wakaenda. Walivyoondoka, alitaka waondoke. Walivyoondoka, Yesu akarudi kwa kusanyiko. Losikia Yesu anavyoshushwa na Yohana. Yesu akarudi kwa kusanyiko. Sasa mlipotoka kwenda nyikani kule Yordani, mlikuwa mnaenda kuona nini? Yesu anamsema, mlienda kuona nini? Mtu aliyevaa akaanza unyasi unaotikiswa na upepo, mara Moravian, mara Pentecoste, mara Katoliki, unayumba yumba. Mhubiri mara mhubiri huyu yuko huku, yuko amehubiri hika na acha na hamia. Mlienda kuona mtu wa jinsi hiyo? Sasa Yohana sio unyasi unaotikiswa na upepo. Hakuwa hivyo. Mlienda kuona mtu aliyevaa mavazi mororo, yani mavazi rasmi ya kazi, ana ukosi uliopinduliwa na keupe hapa, ni askofu mkuu, ndio mlienda kumuona. Mnaenda kuona aliyevalia kwenye mavazi ya kifalme kwamba huyu ni wa Ikulu. Naona hilo vazi na Ikulu. Sasa sio Yohana, kwa maana hata vaa yake ilikuwa ya aibu. Kipande cha ngozi kiunoni, haleluya, kipande cha ngozi mwilini na mshipi wa ngamia kiunoni, alafu manyweleo mwili mzima. Kupiga mswaki hajui, kuvaa viatu hajui, kupiga suti hajui. Sasa mlienda, nini kiliwavutia? Mtu mwenyewe mshamba wa porini. Nini kiliwafanya mtoke Yerusalemu, Yahudi kote, Samaria, mnaenda kule? Nini kilikuwa kinawavutia? Ni kuona nabii? Naam, na aliye zaidi ya nabii. Akasema huyu ndiye aliyeandikiwa, tazama nitamtuma mjumbe mbele yangu, atatangulia mbele yangu. Yesu akampandisha Yohana. Wakati huo Yohana yeye alikuwa amemshusha. Leo tunataka waamini wa hivyo. Branham, mtu anamuuliza, mtu anamwambia, afu wewe ni nabii wa uongo. Uliona Branham anakasirika? Sasa Mungu ashukuriwe ikiwa kwa mapenzi yake amenifanya nabii wa uongo, lakini nampenda. Hata akinipeleka kuzimu, mimi nitamtumikia, nampenda. Yule mtu mbishi aliyekuwa anadhani watapambana Branham, hey, anatekewa. Yaani anaumbuliwa. Anajisikia vibaya. Unajua umepania mtu kumpiga alafu yeye anashuka. Unafanyaje hiyo kitu? Unapania umseme mambo yake mabaya alafu anatangulia kuyasema mwenyewe. Unajua ndugu mimi ni mbovu kuliko ndugu wote. Alafu wewe ulikuwa unataka kumshambulie. Unajisikiaje? Alafu yeye ndiye anaanza. Hivyo ndivyo muamini wa kweli. Huwa muamini wa kweli anashuka. Anampaga mwingine sifa kuliko Yesu. Hajawahi kujipa sifa hata siku moja. Mara zote alikuwa anasema mwana wa Adamu atatiwa nguvuni. Anamtaja mtu. Biblia inasema wanafunzi wakajua anamsema mtu. Alikuwa hajipi sifa hata. Si mimi ninayefanya miujiza, ni Baba akae. Sina uwezo wa kuponya hata mgonjwa. Yesu alikuwa anasema hivyo. Ila ni Baba yangu anayefanya hizi kazi. Naona ndiye anayeshuhudia hizi kazi, sio mimi. Na anasema imani yako imekuponya. Alikuwa anasema mimi nimekuponya, mimi Yesu. Roho wa Mungu anapokuja ndani yetu ndiye anaanza kumsifia Yesu. Yesu anaponya wagonjwa. Yesu ni Mungu. Yeye alikuwa hatajiiti Mungu. Leo Roho wa Mungu ndani yetu ndiye anasema Yesu ni Mungu, Yesu ni Baba, Yesu ni Mwana, Yesu ni Roho Mtakatifu, Yesu ndio mponyaji, Yesu ndiye mtenda miujiza, Yesu ndio neno la Mungu liloumba vitu vyote. Sisi ndio tunamshuhudia, lakini yeye hajisemi.
Hivi ndivyo unyenyekevu wa roho alivyo. Na leo tutajua waamini wa kweli ni wanyenyekevu. Hutasikia wanasema nimeokoka, wewe ni mwenye dhambi, unajua mtaungua. Hawana mahubiri hayo. Wana mahubiri ya kusema Bwana Yesu anakupenda. Alikupenda ukiwa mzinzi, alikutupenda tukiwa walevi. Na hata hasemi unajua wewe ni mzinzi. Anasema unajua sisi tulizaliwa kwenye uzinzi ndugu yangu. Afu Yesu anatuhurumia. Sisi ni wavuta sigara. Branham alikuwa hasemagi nyinyi mnavuta sigara. Alikuwa anasema tumemkosea Mungu, tunapaswa tutubu. Na yeye anajijumulisha na wao kwamba akijiweka yeye tofauti, yeye ni nani? Unaona unyenyekevu? Lakini tunashukuru kwamba Mungu ameturejeshea neno. Tulipokuwa madhebuni hatukuwa na lugha hii. Tulikuwa na lugha ya majigambo, ya majivuno, ya kuhukumu watu na kujiona bora. Ni roho ya Mafarisayo walikuwa wanajiona wenyewe ni bora kuliko wengine. Yupo pale maskini kahaba anamwosha Yesu miguu. Yuko hapa Farisayo mwanadini anamhukumu. Ona, mtu yule angekuwa nabii angetambua yule mwanamke na namna gani. Kumbe Yesu anafahamu. Nimewaambia, nisi nimewaita. Nikasema ngoja nimuite huyu jamaa, wanamuita eti nabii nabii. Kuna unabii gani pale? Ona, mwanamke anamtomasa tomasa tena mzinzi kabisa. Sisi tushamtenga kanisani huyo mwanamke. Ona, eti huyo ni nabii. Nabii anafanyaga hivyo. Yesu hakusogeza mguu wala hakuondoa mguu. Alipokuwa amekaa ni vile vile, na yule mama anashughulika hapo chini. Na hata amechukua vumbi zote za Yesu amepaka usoni. Nywele zake zote zimechukua tope za kwa miguu za Yesu. Machozi yake yamemuosha Yesu miguu yenye vumbi, kisha tope zote akapakaa. Mwamini huchukua shutuma la Yesu. Mwamini huchukua aibu ya Yesu. Mwamini huchukua aibu ya Ukristo. Mahali ambapo wanadharau Kristo unajitambulisha, mimi ndio huyo Mkristo. Hivyo ndivyo mwamini wanajitambulisha. Sasa baada ya kumaliza kazi yote ile, alitegemewa kukemewa na Yesu. Akamaliza kabaka amekaa na subiri nini kinaendelea. Mtu mwenyewe naye mfanyia hata hajaonyesha kama amependa au amechukia. Na Bwana anasema akawa anasubiri labda atakemewa kwamba ondoka hapo wewe. Alishangaa midomo mitakatifu inafumbuka na kutamka. Simeoni, nataka nikuulize swali Simeoni. Kama kuna watu wawili wanadaiwa deni, mmoja dinari 50, mwingine dinari 5,000 labda kitu kama hicho. Sikumbuki mfano wenyewe lakini natoa mfano hivyo. Na wakawa hawana cha kulipa. Afu yule bwana mkubwa akawasamehe wote wawili. Simeoni, unadhani ni nani angefurahi zaidi? Yaani hiyo ni kiboko. Jamaa amesahau anavyomsema Yesu hapo. Afu anajibu, unaona akili yetu ilivyo ndogo mbele za Mungu. Anajibu, nadhani ni yule aliyesamehewa deni kubwa. Yesu akarudi akasema, ndio huyu mama. Nilipoingia hapa wewe hukuniosha miguu, hukunipaka mafuta, hukunipiga busu. Lakini huyu mama amekuwa akinipiga busu na kunipaka mafuta na kuniosha kwa nywele, kwa machozi yake na nywele zake. Japokuwa ana dhambi nyingi, amesamehewa. Yaani Yesu alikuwa anamtambulisha Simoni, wewe Simoni nadhani mimi simjui huyu. Namjua kuliko wewe, kwanza mimi nimemuumba. Na mimi ni boss. Ni bosi wako wewe na bosi wa huyu. Na nyinyi wote mna madeni. Sasa nasamehe wote. Unafikiri nani atafurahi, huyu au wewe? Hiyo ni kiboko ndugu yangu. Jina la Bwana barikiwe sana. Huna budi ujitambue kwamba wewe ndiye mdhambi kuliko ukiwa kanisani. Hebu nikwambie, kama hiyo roho iko ndani yako, uikemee sasa hivi, inayokuona wewe ni bora kuliko wengine. Kama uko kanisani unajiona wewe ni wa maana kuliko wengine, juaga si chochote si lolote. Kama ndani yako inasema Mungu nihurumie, naona wengine nafuu, mimi ndio nimekuwa tu mkosaji, nimejaribu kutumikia na kishangaa na kuwa tu mdhaifu, hivi lini nitatoka kwenye hali hii? Na unajiona wewe ni mbovu kuliko wote. Ukiwa hivyo uko karibu na ufalme wa Mungu. Ukiwa hivyo uko karibu na ufalme wa Mungu. Unaona wewe mara nyingi unafeli kila afu unaona makosa mengi, unasema Mungu hivi sio nisamehe tu, mbona mimi sijawa vile napaswa niwe?
Nikitoka shida hii naingia hii, nadhani imeisha, nakuta niko na nyingine. Na majaribu na majaribu, si tu udhaifu wa kiroho, hata ya kimwili. Najaribu nipate kamtaji, ndio madeni yanaongezeka. Namaliza kulipa school fees, nimekuwa na madeni mara mbili. Sasa Mungu, nafanyaje? Najaribu kufanya mradi huu, nashangaa mradi umeisha na sijapata hela, wamenikopa. Najaribu kudai, naonekana mbaya. Natoka lini kwenye hali hii? Moyo wa mwamini, mtu mwenye haki, mateso yake ni mengi, lakini Bwana humponya na yote. Nataka ujue wewe ni mtumishi wa Mungu, lakini hujawahi kujiwazia hivyo. Mara nyingi umejiwazia wewe hufai, na labda wale wanaosimama mimbarani ndio watu wazuri. Hapana, wewe ndio mtu muhimu. Hawa ni wajumbe wanaotumwa kwa ajili ya wewe. Wewe ndiye mwana wa Mungu ambaye hawa wanatumwa kukuletea habari za baba yako. Kwa baba yako anakuwazia mema. Sisi ni mfano wa mwana mpotevu. Mwana mpotevu alijiwazia yeye hafai, akasema ngoja nirudi kwa baba nikawe mtumwa, hata nisiitwe mwana. Maswala ya mwana aliachana nayo. Sasa kwa kuwa kuna wafanyakazi wengine pale wanakula wanasaza na kufa kwa nini? Nafuu nikawe sehemu ya wafanya kazi. Kumbe baba anamuwazia kwamba huyo ndio mwana muhimu kwangu kuliko huyo ambaye amekaa nami siku zote. Baba alikuwa alishafanya kilio moyoni, alishawaza na kuwazua. Hawazii tena zile mali mtoto ameharibu. Mtoto na mali, mali ni kitu kidogo, mtoto ni mtu muhimu sana. Kwa mara baba amekaa na ngaza macho hivi njiani, anaona kuna kijana anakuja. Mbona kama anafana, moyo kafanya paa. Akasogelea, akamwona ni yeye, akaenda kumuwao. Nguo zilishalaluka. Alimalizaga mifugo yote na mali zote baba alimgawiaga. Muda huo baba hawazii mali, anawazia thamani ya mtoto. Anamlaka na muwao. Mtoto analia miguuni mwa baba, nimekosa mimi mbele zako na mbele za mbingu na mbele za malaika, sifai mimi. Na anasema mwanangu, ulikuwa umekufa, sasa uko hai. Mwanangu, ulikuwa umepotea, sasa umepatikana. Mwanangu, yeye yuko tu hizo. Yeye kula na lia tu na dhambi na hafai. Na baba anasema la, leo ni furaha jinsi gani nimempata mwanangu, nilikuwa najua amekufa kabisa, lakini leo amefufuka. Leo amepatikana, nidhani amepotea, leo amepatikana. Hivi ndivyo tulivyo mbele za Mungu. Hata hapo ulipokaa Mungu anakuwazia hivi. Unajua ulivyozaa ovyo mitaani bila ndoa, ulivyoharibu wake za watu, ulivyoharibu waume za watu, ulivyoharibu tudada twa watu, alafu neema ya Mungu imekufuata tu. Sasa hivi na mimi kweli, ulivyokuwa mwizi, ulivyokuwa mnywaji, ulivyokuwa mvuta sigara, ulivyokuwa kahaba mzinzi, alafu neema hata haioni hivyo, inakuwazia tu ulivyo mwana na binti wa Mungu, na inashukuru vile umekuja kwenye ujumbe, na nakwambia tu njoni watoto, njoni tusemezane, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu zikawa nyekundu kama bendera, zitakuwa nyeupe kama sufu. Mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Njoni, njoni wanangu, njoni tusemezane. Tusemezane wapi? Kwenye neno, kwenye ibada. Njoni niwaambie ninavyowawazia. Hivi Mungu anakuja kwenye ujumbe anakueleza anavyokuwazia. Kwa usiwaze ulivyoharibu maisha, waza vile ulivyomjia asubuhi ya leo. Mungu anachokuhesabu ni leo ulivyokuja, si yale ulitenda jana, ni vile unavyoamua sasa hivi kabla hatujatoka kwenye milango hiyo. Sasa hivi maamuzi yako yanayoendelea sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi ulivyo na utakavyojiweka sasa hivi, hivyo ndivyo Mungu anavyokuhesabia sasa hivi. Inamisha kichwa chako na moyo wako, mwambie niko hapa mbele zako. Mimi ni kama mtumwa nisiye na faida mbele zako. Nami nimetokea tu na shangaa niko duniani. Sijawahi kuwazia vile ningekuwa mzuri, sijawahi kuwazia vile ningekuwa, lakini nashangaa leo. Nimeshangaa tu, nimetumbukia mahali hapa, nimesikia haya ambayo nimesikia, nawe ni rehemu. Mimi ni wako, nilikuja peke yangu, Nitarudi peke yangu. Nirehemu Baba, nirehemu. Najisikia kama mwana mpotevu, sifai hata kuitwa bibi harusi. Mungu, nifanye tu kuwazulia mlangoni mwa wateule wako. Niwafanyike tu zulia, kigunia cha kupangusia mavumbi ya wateule. Hebu niwe hivyo katika nyumba zako, katika nyumba yako. O Mungu, na akubariki dada, ndugu na kila mmoja wetu. Mnapoinamisha vichwa vyenu na mioyo yenu, jiachilieni kwa Mungu na muombe vile hamjawahi kumuomba. Saa hii na muda huu kila mtu ajiachie kwa Mungu. Mwambie, nisamee mimi nimekosa mbele zako. Oh Mungu, nimepoteza muda kwa kuangalia vitu vingi kwenye simu yangu kuliko muda wa kuomba. Nimetumia muda vibaya, nikafanya siyofaa, nikawa mwana mpotevu. Nirejeshe e Mungu. Siku kuu kuliko zote nimeambiwa ni leo, nami nimekuwa nikifanya siyofaa. Nisamee. Mwambie Mungu nisamee. Ndani yangu halijakaa neno jema, nimefarakana mimi mwenyewe moyoni mwangu. Hata mipango yangu haiendi kuonyesha mimi ni mwanadamu. Nikipanga hivi nakuta nilikosea, narudia tena kupanga hivi. Oh Mungu, nirehemu maskini mimi. Nani atakayeniokoa na hali hii isipokuwa Kristo Yesu, kwa neema yake kuwa niangalie. Baba, nakabidhi kusanyiko hili pamoja na mimi mikononi mwako. Jinsi tunavyojiona wadogo na wasiofaa mbele zako, tunaomba neema yako itufunike asubuhi ya leo kwa damu ya mwanao Yesu Kristo, aliyefanyika mwanadamu sisi ili sisi tufanyike yeye. Turehemu Mungu wa kweli, neema iliyokuu. Tumeona maumbile yanamsimulia Mungu vile kanisa limetembea na vile mbegu imetembea katika uhai huo, ikigeuka kuwa majani, mabua, mbelewele na maganda, hatimaye inarudi kuwa mbegu kamili. Tunaishi siku ambazo mbegu kamili, neno mbegu, mbegu kamili inafanyika neno lote. Mungu, na umekuwa ukitafuta mtu ambaye angeliishi neno lote, na ungempa Adamu aliishi neno lote, naye akaanguka kupitia mke wake. Kamleta Nuhu anaye angejaribu kuishi kwa kila neno, akaanguka kwa ulevi. Na ukamtuma Musa angeishi kwa kila neno, akakosea kwa hasira na kupiga mwamba mara mbili. Na ukamtuma mfalme Daudi angeishi kama mfano wa mfalme ajaye, akaanguka kwa uzinzi, kwa kupora mke wa mtu. Hakukuwa na mwenye haki hata mmoja ajaribu kuliishi neno. Ndipo akaja, hatimaye akaja mwenye haki yule mtakatifu Masihi, akaliishi neno lote, akawa ni sababu ya wokovu. Ndipo akaja kupitia msalaba, akaja kafufuka na kupaa mbinguni na kurejea akiwa Roho Mtakatifu na kuanza kanisa lake kulizindua Pentekoste, kanisa lilofanana naye lenye nguvu na ishara na maajabu. Mungu, ambalo lingeweza kuliishi neno lote, nalo likapandwa ardhini katika kipindi cha Nikea na kwa afya imani, likafufuka kupitia Martin Luther, likaanza kuota tena na kupitia kishada yule John Wesley na kupitia maganda Pentekoste, hatimaye limekuja kupitia Malaki 4, neno mwana wa Adam akijidhihirisha tena, akijifunua katika zamani hizi tunazoishi. Mungu, jalia basi neno lizae neno. Tunaishi siku za mbegu ambapo kanisa la Mungu aliye hai litafanyika mbegu neno. Jalia mahali ambapo tuweza kuishi kwa neno lote, naye yule nabii angeleta neno lote lingefunuliwa kwake, na hao ambao wangeliamini hilo neno wangepata matokeo mema ya unabii huo, nao wangefanyika neno la wakati, wangeliishi kwa neno lote. Saidia wakati huu ambapo bibi harusi anapaswa aishi neno lote na anatakiwa afanyike neno lote. Naomba utusaidie. Tumekosea mengi, tumepungua kwa mengi, tusamee. Tumetumia muda vibaya, tumenena vibaya, tumeishi vibaya, tumeweka ushuhuda mbaya kwa watu. Tusamee. Sisi ni viumbe vidhaifu sana kuliko kiumbe chochote. Tusamee. Wanyama na viumbe vyote na ndege na wadudu, hakuna kitu kimekukosea, ila mwanadamu amekukosea. Maumbile yote angani hajakuasi, ila mwanadamu amekuasi. Ndipo akapoteza kila kitu katika mstari wake, ndipo kila kitu kikawayawaya katika hali ya ovyo ovyo. Na sasa unamrejesha yule Adamu, unamrejesha mwana wa Adamu, unarejesha watoto wa Adamu, binti na wana wa Adamu warudi mahali pao, ndipo na maumbile yote atarudi mahali pao. Mungu, tumeambiwa na neno lako, maumbile yanaugua, viumbe vyote vinaugua na mioyo yetu inaugua, vikitazamia kwa shauku kuwaona wana na binti za Mungu. Baba, acha mioyo yetu ikuamini. Acha mioyo yetu ishikilie ujumbe wa saa. Acha maisha yetu yaning'inizwe kwenye ujumbe usioshindwa, kwenye mkono wa Mungu ulio hodari, mkono usiogeuzwa, usioweza kuwa na kigeugeu, mkono ulio imara. Acha tushikilie mahali hapo, ndipo hali zetu zote mbaya zitatuacha na tutafanyika wakamilifu kama Baba wa mbinguni. Bariki kila ndugu na kila dada aliyeingia katika ibada hii. Wajalie. Mimi nimesema tu yale yaliyopita niani mwangu, sikujua nasema nini. Nimesema tu nikajiachilia tu kwako kwa uongozi wa Roho wako. Naomba utusaidie Mungu, naomba unisamehe. Nimekuwa mpungufu kwa mambo mengi, lakini wajua ninavyokupenda. Nataka niwe sahihi kwa kila jambo. Nitasimama tu na ile ninayoamini mpaka nyingine ile itakapokuja. Sitababaika, sitashushwa moyo, sitafedheshwa. Nitasimama imara nikikutumikia, kwa kuwa wajua nia yangu na moyo wangu ninavyokupenda. Naomba unisaidie. Nawapenda watu wako, nampenda bibi harusi wako, nampenda nabii wako, napenda neno lako. Saidie Bwana, msaidie kila ndugu, msaidie kila dada. Tunaishi siku ambapo majira yameenda, yamesonga sana. Ya karibu jua linakuchwa la Injili, karibu linakuchwa. Israeli wamerudi kwao, vitu vyote na vifaa vyote vya kujenga hekalu wameandaa tayari. Kila kitu kimekaa mahali pake. Bibi harusi ameitwa toka madhebuni, amekuja kwenye ujumbe. Saa yoyote jambo fulani laweza kutendeka. O Mungu, jalia tuwe tayari katika tukio hilo tunalolitarajia muda wote, tukio la kunyakuliwa. Saidie niwe tayari Bwana, iwe ni asubuhi, iwe ni mchana, iwe ni usiku, iwe ni alfajiri, wakati wote ule, hajalishi tanipata niko wapi, niwe tayari kuondoka. Jalia nitengeneze kila kitu, niweke sawa, nipaki begi zangu vizuri, begi zangu za wokovu, niweke kila kitu sawa sawa. Nisaidie niwe na upendo mkamilifu, upendo wa kuwapenda ndugu bila unafiki, upendo wa kindugu, upendo wa kiungu ukivuma moyoni mwangu. Yesu Kristo, niondolee chuki yoyote na unafiki wote ambao Ibilisi angejaribu kunipumbaza. Sitapumbazwa na shetani. Nimejaribu kusimama hivi kwa neema ya Mungu kuwapenda watoto wako. Mungu, saidie. Sijahubiri kwa sifa yoyote, sijahubiri kwa majigambo yoyote, waujua moyo wangu. Naomba unisaidie. Nimejaribu tu kulipata hilo neno na nikalifurahia moyoni mwangu, nami nikaleta mbele za watoto wako nikijua kabisa watalifurahia, kwa sababu ni neno la Mungu. Na ulinijia na kuniambia nihubiri kile Branham amehubiri. Hiyo ndio agizo ulinipa. Mwanadamu hajanipa, ni wewe umenipa. Sitajali wakosoaji, mimi nitaliangalia neno kile umeniagiza. Nitahubiri kile umeniambia nihubiri. Ni ujumbe wa mtu mmoja, William Marrion Branham, ujumbe wa kweli uliothibitishwa na nguzo ya moto. Nitawaelekeza watu kwa Yesu kupitia ujumbe wa saa. Ujumbe wa saa huu unatuelekeza kwa Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Peke yake ndiye tunayemwabudu, ndiye tunayemtukuza, ndiye aliyetufia, na nabii wake aliyemtuma ni Nabii Branham. Nasi ni watumishi wake. Tuko hapa kutimiza kile umetuagiza. Bariki kila ndugu, kila dada anayesikia ujumbe huu, ajue kwamba ni ujumbe wa Mungu. Hautashindwa, vyote vitashindwa. Ujumbe hautashindwa. Ujumbe utafaulu. Utamleta bibi harusi kwenye ukamilifu, utamleta kwenye kufikia kwenye kimo cha cheo cha utimilifu wa Yesu Kristo, asiye na ila wala wa wala kunyanzi wala doa. Tujalie kufikia wakati huo. Watoto wa Mungu, wakati mmeinamisha vichwa vyenu na mioyo yenu, kama yupo mmoja miongoni mwetu anasema, Pastor, leo asubuhi nimemwona Mungu wakati tunaendelea kuzungumza. Nimeona kitu fulani kizuri cha ajabu. Nimegundua mara nyingi nimekikosa kitu hicho, lakini asubuhi hii nimekiona. Nataka niwe Mkristo mpya kabisa. Kuna kitu nakosea, sijaishi neno vile inavyopasa. Unaweza ukainua mkono wako ukasema, Pastor, niombee, nami nikuombee. Hatimaye tukutane siku ile pale ng'ambo. Tatamani kuwaona na kuwalaki mikono, kuwalaki wote na kupeana mikono. Kwenye huo mkutano mkuu moja siku hizi tutakutana. Oh, haleluya. Wakati tumemaliza vita vyetu duniani, silaha Biblia zetu zitakuwa zimerundikwa, tutakuwa ng'ambo ya pili. Machozi yakishuka mashavuni mwetu, nabii anasema mfalme mwenye haki atajitokeza na kuyafuta machozi yetu na kutuambia msilie tena, yamekwisha, hamtapata tabu tena, ingieni katika furaha yangu ya milele. Unapenda uwepo siku ile?
Si muda mrefu. Mikono yote imeinuliwa juu. Mnapenda muwe kitu fulani, mnatamani muwe kitu fulani, muwe watu wa rohoni, na nguvu za Mungu ziko hapa zikijaribu kumpata mtu fulani, zimteke mateka, zikufanyie wokovu, zikufanyie uponyaji, zikufanyie ukombozi. Na Mungu amezituma kutusaidia. Baba yetu na Mungu wetu, mikono imeinuliwa juu, hata wa kwangu nainua Bwana, kwa ajili ya utukufu wako. Maisha haya yabebe Bwana. Waliokuinua mikono hapa na kwenye simu na kote kwenye YouTube, watakaoshawishiwa na neno hili ambalo umetupa asubuhi ya leo na mchana huu, Mungu, wakiwa wameinua mikono yao, tatua shida za maisha yao na wasogeze zaidi kwenye ufalme wako. Warejeshe ile nguvu waliokuwa nayo wakati moja, na kama hawajawahi kuionja, hebu na waipate sasa hivi wakati tunawaombea. Uwepo wa Mungu uliokuwa unahubiri ujumbe huu kwa Branham, ile nguzo ya moto na iwandame kwenye maisha yao, na iwatendee maajabu, na iondoe magonjwa majumbani mwao, na wajisikie Wakristo wapya usiku na mchana, wajae upendo na nguvu zikitiririka mioyoni mwao, wajisikie raha ya ajabu na siku kuu kubwa ambayo watakushangilia siku zote za maisha yao baada ya tukio hilo zuri. Mungu, wakati wameinua mikono yao, naomba usikie haja hizo. Chini ya mikono hiyo kuna maisha. Kuna maisha chini ya mikono hiyo. Kuna haja mbalimbali Bwana unaziona Baba, haijalishi ni haja gani, hebu na zote uzitatue, kwa kuwa wewe ni Mungu. Wewe sio mwanadamu, wewe ni Mungu mtoshelevu wa vitu vyote. Wajua kutupatia vitu vinavyostahili kuwa navyo katika jina la Yesu Kristo. Kila mmoja apokee kwa imani wakati naombea chini ya uwepo huu, nguvu za Bwana na ziwabebe katika nguvu zake za kufufuka kwa Bwana Yesu Kristo. Mungu na watendee hivyo na kuzidi. Oh Yesu Kristo, jinsi tunavyokushukuru asubuhi ya leo kwa yale makuu na mazuri umetutendea. Tatua shida za watu, magonjwa yaliyoshindikana kwa madaktari, una uwezo wa kuyaponya na kuyaondoa sasa hivi wakati tunaposimama kama mtumishi wako na kumkemea shetani awaache wana wa Mungu. Shetani na kuamuru, achia maisha ya watoto wa Mungu wakamtumikie Mungu. Shetani kama Farao na kama wale wasimamizi waliokuwa wanatesa wa Misri, huyo shetani na mapepo na magonjwa yote aliyoweka kwako, sasa hivi namwamuru akuachilie ukamtumikie Mungu. Magonjwa kuache, kansa ikuache, vidonda vya tumbo vikuache, ukimwi ukuache, kila nguvu ya kisukari kuache, na pepo zote za kila namna, magonjwa yote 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 yaliyoshamiri kwa mwili wako yaondoke, na uamini ukirudi nyumbani ukiwa mzima mwenye afya. Tangaza afya kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Na Mungu amekupa afya. Kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Nahitaji kuwa wa rohoni, nahitaji kuwa mtu mzuri wa Mungu, mtu ambaye Kristo ataangaza moyoni mwako. Usiye na ila wala wa kunyanzi wala chochote moyoni mwako, usiye na ila. Samehe yote moyoni mwako, kila mtu aliyekosea msamehe, na kuanzia leo usimsabie mtu yeyote makosa. Jiweke sawa tu mbele za Mungu tunapoendelea sahihi, na Mungu akutakase maisha yako na ujisikie kupona na huru kabisa, na amani ya Kristo itawale moyo wako. Bwana, rejesha maombi ya ndugu fulani na dada fulani, rejesha hali zao nzuri za kiroho. Walishawahi kutembea kwenye mazingira fulani ya kiroho ya ushindi, sasa warejeshe tena, wasikie siku za kuburudika. Anzisha ufufuo mioyoni mwao, anzisha uamsho mioyoni mwao, wajisikie kubarikiwa na Roho wa Bwana afurike mioyoni mwao, kwa kuwa Mungu mpenzi, ni mapenzi yako mema kutufanya kuwa bibi harusi wa Yesu Kristo. Mungu awabariki wapenzi, na nguvu za Bwana aliye juu ziwafunike na ziwatendee hivyo hivyo alivyoahidi kuwatendea bibi harusi wote duniani kote. Bwana Yesu awabariki na kuja kwake kufurahisha mioyo yenu. Napoachilia kwa mikono ya Bwana na wakabidhi rasmi kwa mikono yake. Mungu na wabariki na wazidishie yote tele katika jina la Yesu Kristo. Mungu awabariki. Amina na amina.